Yes, on Friday with the Zoo in 10th position with 31 points. Kariobangi Sharks beaten yesterday in Mombasa in 12th position with 20 points. And Ghost, this fixture, of course, after we've expanded with all that happened yesterday and Friday, it ushers a big day for everyone in the Kenyan football.
Well, it's a big day, and for both sides, because if AFC, for instance, they win this game, they will deny Gor Mahia that advantage to pull at the top, because Kakamega Homeboys are still very small points, and also Tusker is closing in on Gor Mahia. So when you look at who has more to lose here, it is Gor Mahia if they lose the game. But if they win, then they open the gap on the top and they get the confidence maybe to be able now to clinch the league again.
Yes, of course, we've been talking to the coaches and you can just see the fans on their screens. They've come in their colors, AFC Leopards, Gor Mahia. But of course, we spoke to the coaches before this fixture, and this is what they had to say.
Well, different times, different seasons. So this is a new AFC Leopards, an AFC Leopards that believes in itself a little bit more than probably the previous AFC Leopards that we've seen. So we are expecting a very, very good match. We understand that we're playing against one of the best teams in Africa, one of the best teams in the country, the team that is currently at the top of the Kenyan Premier League. So we are giving them all the respect that they deserve, but we also know what we can do. We also know what our quality is, what our potential is, and we'll be willing to do everything that it takes to fulfill our potential as well.
Gor Mahia coming into this game with 5 straight wins over AFC Leopards, and you've been talking about the mentality of the players. How have you prepared for that?
Well, history has always been there, and it will always be there. But then again, it's a challenge that the generation that faces that sort of history comes upon. And we know what the history has been for the last couple of years. We know that we've got what it takes to rewrite history again. And so we'll be looking to, again, work very, very hard. We know that we'll have to work very, very hard if we are to get good results against Gor Mahia. And our players understand very, very well what is expected of them. As you've clearly stated, I've said it time and again, we've always matched Gor Mahia on the tactical aspect of the game, on the physical aspect, on the technical aspect as well. But it's the mental aspect of the game that I feel that we've been lacking, and we've to rectify that this past week. And hopefully the boys are going to do things a bit differently this time round.
It's great to be a part of a derby, anywhere in the world, but to be here in Kenya for my second derby, I'm happy to be a part of it, and especially for these people over there, the supporters, and hopefully they get behind us and be the 12th man today. It's going to be a very difficult game, but hopefully by God's grace we'll take the win.
The last time we also said it was going to be a very difficult game, but you ended up, as the press said, you skinned AFC Leopards.
Yake. AFC Leopards na ukiangalia ni kwamba wako nambari 6, Gor Mahia nambari 1, wamecheza mechi 22 AFC Leopards wameweza kushinda mara mbili 22. Ukiangalia nao vile vile AFC Leopards nao 11, na kila mmoja hapa ni kwamba yuko chonjo kabisa kuweza kukutana na mwenzake katika mechi hii ya leo, na kila mmoja unakuta kwamba yuko tayari na kuweza kumuonyesha mwenzake ni nani. Unamkuta pale Joash Onyango, mchezaji huyu wa Gor Mahia ambaye alikuwa kweli alikuwa amepewa kadi ya nyekundu, lakini hivi leo ni kwamba yeye yupo uwanjani kuweza kusaidia timu yake kuhakikisha kwamba timu yake vile vile iweze kupata ushindi mechi ya leo. Kwa hivyo ni mechi ambayo kwa kweli ni mechi kubwa, mechi ambayo kila mmoja anaitarajia kuona kwamba itakuwa namna gani, kwa sababu ukiangalia hasa tangu mwaka wa 2013 Gor Mahia, nakumbuka hapa yeye alikuwa ameweza kuanza kushinda, maana ni kwamba kulikuwa mtiririko tu kwamba kila mechi anakuja, isipokuwa waliweza manake na mwaka 2013 wakiwa na mkufunzi manake nakuta Bobby Williamson ambaye na vile vile nakuta, kabla sijaelewa zaidi, nakuta hapa aliyekuwa Prime Minister wa Kenya hapa Raila Odinga, unamkuta yupo manake vile vile kwa anaingia uwanjani hapa. Bila shaka kama ulivyosema, kwa vile mambo yatakuwa ni makubwa sana hapa. Ni kikosi mashabiki wa Gor Mahia ambao wapo kuta kwamba ile uko tayari kabisa vile vile kuhakikisha kwamba namna gani wapo kila mmoja na baadhi ya wachezaji hapo wa Gor Mahia unavyowakuta mwenyewe hapo unakuta, na vile vile hapa nakwambia leo kuna kazi hapa. Raila Odinga ambaye kama alivyokuwa Prime Minister wa Kenya, ambapo anaingia hapa Uwanjani akikaribishwa pale nakuta hapo alikuwa ni Dan Shikanda, huyu ni mwenyekiti wa AFC Leopards, kwamba na vile vile rais wetu wa Kenya yupo vile vile hapa, Uhuru Kenyatta Muigai, naye vile vile amefika hapa, unamkuta hapa. Kwa kweli unakuta leo serikali yetu iko hapa, Mudavadi vile mheshimiwa pia yupo pale. Kwa hivyo ni kwamba leo kuna kazi kubwa kabisa kuweza kuonyeshwa kwamba hapa kila mmoja amejitayarisha kuona kwamba itakuwa namna gani. Kwa hivyo ni mechi ambayo hapa kila mmoja aonyeshe nguvu zake, kila mmoja aonyeshe kwamba atafanya kitu gani, kwa sababu ni mechi ambayo kama unavyokuta ni ya 88 kukutana katika michuano hii, na kwa kweli ni mechi muhimu sana kuhakikisha kwamba, kwa sababu hasa sana sana tutakuta kwamba Gor Mahia imekuwa maanake vile vile sana ikifanya ushindi, hasa imekuja wamezidi sana kuweza kuendelea kushinda AFC Leopards, kwa sababu ukiangalia AFC Leopards kuwashinda Gor Mahia ilikuwa ni mwaka wa mwisho, mwaka wa 2016, na hapo kwa kweli tangu mwaka wa 2016 ambapo unakuta kwamba ndio ni mara mwisho kabisa. Na pia nikiangalia pia waziri pia wa michezo Bi Amina Mohamed yuko pale vile, namkuta pia amefika. Na sasa tuangalie uwanja hapa umesisimka kabisa, hasa kwa vile kwa kawaida anatoa Mudavadi anatoa kofia yake, na vile vile aliyekuwa Prime Minister wa Kenya Raila Odinga naye vile alitoa nani kofia yake na kuonyesha mambo namna gani. AFC Leopards kwa kweli hapo unakuta Anthony Kimani yupo pale, na unakuta hapa ndio wachezaji ambao kwa kweli wameweza kuwekwa pale AFC Leopards wao, ambao kwa kweli kuna mabadiliko machache kidogo tu, na ule mfumo ambao wanaotumia vijana hawa ni kwamba ni 4-3-3 ambayo kwa kweli ni wachezaji wanne nyuma huku kwa walinzi, na katikati ni watatu vile vile ambao wanagawa ile mipira, na mwisho watatu kule vile vile ni kwamba wanamaliza na kuisha namna gani. Referee wa leo ni Anthony Abwao ambaye anasaidiwa na Mary Njoroge katika laini ya kwanza. Laini ya pili hapa ni Samuel Kuria, na kuwa tayari kabisa. Gor Mahia hapo kwa kweli unakuta mabadiliko hasa vile vile ni kwamba Boniface Oluoch ambapo hakuwepo katika dabi ile ya kwanza, alikuwa mapigano, lakini leo yupo, na mfumo ambao anaotumia sasa hivi hapa unakuta hapa ni 4-4-2 kwa sababu ni wanajaza wachezaji wanne huko nyuma kumlinda goalkeeper wao, na katikati ni wachezaji wanne vile vile ambao wanagawa ile mipira kuwasambazia wachezaji wawili mbele peke yake hapa Nicholas Kipkirui na Kenneth Muguna ambao kwa kweli wanategemea, ambao kwa kweli bila shaka ni kufungaji hawa. Maanake Muguna ukimpa nafasi atafanya chochote tu, na vile vile kijana huyu Muguna naye ukimpa nafasi, Kipkirui naye vile vile ukimpatia nafasi anaweza akafanya chochote wakati wowote. Kwa hivyo hapa ni kwamba tungojee mengi ya kuyasikiliza kutoka kiwanja hapa.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Haya, tunarudi tena kiwanjani hapa mtazamaji, maanake ngoma iko tayari kabisa kuanza katika uwanja huu wa Kasarani. Wanavaa maanake jezi nakuta kama vile maanake vijana hawa AFC Leopards wanaelekeza upande wa magharibi mwa kiwanja, na vijana hawa wa Gor Mahia nao wanaelekeza mpira huu katika upande wa mashariki mwa kiwanja, ambao bila shaka mambo ni kazi kubwa. Upande wa Kiingereza ni Bernard Otieno na mwenzake Jacob Ghost Mulee katika kwa lugha ya Kiingereza.
Na upande wa Kiswahili ni mie mtangazaji wako Ali Salim Manga. Naambieni karibuni muangalie, mshuhudie kindumbwendumbwe hiki kati ya timu hizi mbili, timu bingwa ambazo zimeweza kushinda mara nyingi sana hasa michuano hii. Ukianza na Gor Mahia, maanake wameweza kushinda mara 18, ambapo mpaka sasa hivi ni mabingwa tetezi, na vijana wa AFC Leopards nao ambao kwa kweli wao wameweza kushinda mara 13, ambapo mara ya mwisho nakumbuka ni mwaka 1998 wao kushinda michuano kama hii. Lakini unakuta ni kwamba wao bado tu mpaka sasa hivi wamejitahidi sana angalau kuweza kupata ule ushindi, lakini ni kwamba huwa wanakuta mambo ni magumu kweli kweli. Hapa ngoma bado tu, kila mmoja ameanza kwa ule uchu. Na pia unajua pia kwa kweli kitu kama hiki ambacho kiweza labda bila shaka kuweza kuvutia hasa uwanjani ni wale viongozi pia vile kufika hapa, kama rais mwenyewe wa nchi amefika, aliyekuwa vile vile Prime Minister hapa wa Kenya Bwana Raila Odinga pia yupo amefika, Bwana Mudavadi pia vile vile yupo. Kwa kweli hapa naye pia kwa waziri, na kwa kweli ni amekuwa waziri na ni wengi wanapiga kura bana hapa kwa watu ngoma ile nje. Huyo ni Clifton Miheso, maanake ile ngoma aliandaliwa tu pasi kule na akatoka kidogo tu hatua chache tu na aliwasha moto ule, lakini kwa kweli haukulenga shot ile, kwa kweli hawezi kulenga na ulitoka nje, alipaisha ngoma ile na kuwa ni goal kick. Huyu ni mchezaji ambaye Clifton ameweza vile vile kuichezea timu ya AFC Leopards, na kwa kweli katika kile kikosi cha mwisho mwaka 2016 yeye katika dabi hiyo ni kwamba ndio anacheza dabi zote mbili sasa, maana 2016 alichezea timu ya AFC Leopards na sasa mwaka huu 2020 anachezea timu ya Gor Mahia. Kwa hiyo ni kwamba huyu ni mchezaji mzamani sana, anakwenda kwenye sanduku kule, kule sanduku kule, cross moja safi, Florence Jo hatari kule, lakini wanaondoa mpira ule. Ilikuwa ni shambulizi moja kali ile, maana alikuwa kwa kasi pale mchezaji Lawrence yule Juma, kama unavyomuona alijaribu kuingia katika wingi ya kulia kule, lakini tena ikabidi pale manake waweze, ilikuwa maanake wameingia kwenye sanduku lile. Kijana huyu ni mwepesi sana huyu Lawrence Juma pembeni huku, na akajaribu kuhakikisha tu kwamba ngoma ile lengo hasa maana vile kwamba alikuwa anataka kufunga, lakini kwa vile vile kule mbele kulikuwa hakuna mtu mwingine, kwa hivyo ngoma ile ikatoka nje, maanake ilibidi kule wale walinzi kule nyuma wachezaji kama vile Collins Shivachi pamoja mwenzake Munene na Mourinho kujaribu kumlinda goalkeeper wao pale, kijana huyu Benjamin Ochan ambaye vile vile katika ile dabi ya ile michuano ile ya mwisho ya magoli 14 yeye yupo, ngoma ile toka nje. Na ukiangalia hasa ni kwamba upande wa AFC Leopards katika mechi yao ya mwisho walipocheza katika ile tunaita dabi, tuangalie kwanza shambulizi lilivyokwenda ile, maana unakuta kwamba kwa kweli mchezaji hapa aliangushwa, lakini referee alikuwa pale pale tu. Maana unakuta, tuangalie mambo yalikuwa namna gani. Ukiangalia hasa katika ile dabi iliyopita ile, ni kwamba wao mechi ya mwisho walipocheza wana Gor Mahia, yani mechi yao ya kwanza, ni kwamba mchezaji aliyobakia alioanza katika wakati ule alikuwa ni huyu goalkeeper tu Benjamin Ochan na mwenzake hapa Collins Shichenje, ni hao wawili tu Shichenje ambao ndio wameweza kuwepo katika wachezaji wale ambao ndio wanaanza katika upande wa timu ya AFC Leopards. Maana utakuta vijana wengi ambao wanacheza katika wale 11 sio wale katika hawa 11, sio wao, ni wawili tu, ni huyu goalkeeper Ochan, mbali na kwamba aliweza kufungwa magoli 4-1, lakini yeye alibakishwa bado, yeye ameweza kucheza hivi leo, na Collins Sichenje vile vile naye ndio hawa wawili tu ndio waweza kubahatika na kuweza ingawaje kijana huyu Vincent Oburu yeye alikuja akaingia baadaye baada ya kutolewa kijana Hansel. Kwa hivyo ndiye aliweza kuchukua, lakini wachezaji ambao walicheza walioanza sasa katika mechi yao kwanza ni kwamba ni wachezaji wawili tu walioanza. Gor Mahia wachezaji watano ambao wao katika dabi ile au mechi yao ya kwanza walikuwepo hapa, ndio wameweza kuanza hivi leo. Wanakwenda mlangoni sasa hivi, lakini ngoma inatumwa huku mbele na unakuta kijana huyu mwepesi kabisa Piga chenga safi kabisa kijana pale Oburu, huyu Vincent Oburu ndio kama alivyosema yeye alikuja akiingia yeye ngoma najua lake ni mvutano kwa kweli. Hivi leo ni kazi kubwa kama nilivyosema tu kwamba Oburu huyu yeye alikuja hakuanza katika mechi ya kwanza kwa sababu alikuja kuingia tu baadaye, baada ya Hansel kutolewa, yeye akachukua mahali pake. Wanakwenda mlangoni kule kwa mbali kule, lakini anapaisha ngoma ile. Bila shaka ni kijana huyu amemtegemea Rupia ambaye umeweza kumpata kutoka klabu cha Wazito. Anajaribu kusukuma ngoma ile mlangoni kule pale Rupia, lakini ngoma ile toka nje na ikaanzwa katikati ya uwanja. Referee yuko karibu kabisa pale, apuliza firimbi ile huyu Anthony Obwao, na wanagusana, maana kuna captain pale kijana hapa Muguna ambao hapa alizungumza pia vile vile, kila mmoja huwa na mazungumzo yake. Muguna pia alizungumza, pewa nafasi na akasema tu kwamba yeye ana imani kama captain, wana imani kwamba anaweza kufanya vizuri kabisa, na mbali na kwamba labda wengine walikuwa wanazungumza zungumza wakiwa na wasiwasi kwamba maanake labda pia nao shabiki na vijana hawa wa AFC Leopards nao pia kulingana na wao, kila mmoja alizungumza, mkufunzi wao alizungumza na akasema kwamba wana imani kwamba watashinda na hawana wasiwasi. Hata Rupia pia alipewa nafasi na akasema kwamba watacheza na Gor Mahia kama timu mojawapo tu katika zile timu tu ambapo zipo tu katika zile timu 18 ambazo zinashindana. Na Polak naye akazungumza naye maneno mazuri yake kivyake kwamba yeye ana imani na vile vile ambavyo wanashinda wataendelea. Na kijana Anthony Kimani na mkufunzi huyu wa AFC Leopards hakushtuliwa na maneno yote, akasema kwamba mimi kulikuwa na makosa makosa kidogo tu AFC Leopards ambayo kwa kweli walikuwa wanashindwa kufanya kwa sababu labda pengine wanajisahau tu na kwamba labda kukosa ile kwamba wanaweza wakashinda. Sasa ni kitu ambacho kimewatatiza katikati ya uwanja. Alichelewa tena hapa kijana pale, jana huyu naona kijaribu kile bado kwenye mlango kule pale chuma, lakini ngoma ile maanake unakuta alikwenda vile vile tena Rupia, maanake unakuta ngoma ile alipoingia kwenye sanduku lile alimchanganya kijana na huyu kijana pale Momanyi, maanake alikuwa ameshaingia Rupia hapa tayari na ajaribu kumtuma ngoma kupiga ngoma ile kwenye mlango kule, lakini kwa mgusa hapa Momanyi hapa bila shaka ni kona, na anakuja kupiga hapa ni mchezaji huyu ni kijana huyo Odhiambo Austin. Mlangoni bado tu pale kwamba wanajaribu kupiga kambi vijana hawa wa AFC Leopards kuhakikisha kwamba, maanake unajua safari ni mapema, maanake unajua unapokuwa wanakwambia, maanake unajua sisi huwa tunazungumza kile kile mpaki upande. Hapa ilikuwa ni shambulizi, kona ile upigwa kwenye mlangoni kule, lakini walikuwa chonjo kabisa walinzi nyuma huku wakiongozwa pale na Joash Onyango ambaye alikuwa kwa yeye kwa muda alikuwa hakuwepo kwa sababu alikuwa amepewa baada ya kupewa kadi ya njano nyekundu walipocheza na Western Stima, basi yeye kwa kweli akawa hakuwepo. Kwa hivyo ni kwamba hapa ni michuano tu ambayo kwa kweli unakuta bila shaka ni shughuli kubwa. Wanapiga cross moja safi mbele mlangoni hapa, jaribu kuunganisha gol matari kule kwa mlango kule tena wanavamia lango lile, mpira ule bado tu shambulizi lipo katika upande, piga chenga moja kabla, lakini tena anaanguka chini kabisa hapa, maanake unakuta hakuna mchezo nyuma huku, kijana huyo hataki mchezo hata kidogo. Robert Mudenyu maanake aliweza kumshika akamwambia huwezi kupita hata kidogo pale. Boniface Omondi amekabwa kabisa, kama unavyokuta jinsi mambo yalivyokuwa, jaribu kupiga chenga tena, alikataa kabisa hapa mchezaji huyu Mudenyu Robert ambaye hakutaka mchezo hata kidogo kwenye mlango ule wa AFC Leopards. Kwa hiyo ni ikabu ile, tuangalie itazalisha nini. Bila shaka anapiga mwenyewe captain pale huyu Muguna, na goalkeeper yuko chonjo kabisa pale mlangoni Benjamin Ochan anapiga captain pale huyu Mugura anaipiga ngoma ile kupisha kwenye mlango ule, unaunganisha tena kwenye mlango ule tena inarudishwa tena pembeni, huku anakwenda pale captain, piga mbele kule, take kataa kabisa, anamlinda goalkeeper wao kwa kweli. Walinzi nyuma kule wakina Collins Shivachi wakisaidiwa na kina Washington Munene na vile vile Robert Mudenyu, bado tu wanavamia lango Gor Mahia kule moja safi tena, goalkeeper Anajitokeza pale huyo Benjamin Ochan kuokoa shambulizi hili. Mtazamaji, hapa unaangalia ni haya, angalia mambo yalivyokwenda pale baada ya kupiga pale kwa hiyo kuingiza kwenye mlangoni kule, huyo Captain Mudinya, Captain pale Muguna, unakuta kwamba ilikuwa kwa jamaa walivutana vutana kweli kweli kwenye mlango ule, na mpira ule tena goalkeeper akajitokeza mwenyewe pale bila wasiwasi pale, Ochan akaweza kukamata vizuri kabisa kuhakikisha kwamba hakuna dhara yoyote. Mtazamaji, hili ni pambano moja ya mapambano ya kawaida tu, lakini kawaida, unajua hizi timu mbili zinapokutana basi kwa kweli huwa kuna mengine mengi, kwa sababu ni mashabiki. Hizi ni timu ambazo kwanza hapa Kenya zina mashabiki wengi sana na hujitokeza hasa kunapocheza hizi timu mbili, kwa sababu unakuta hata unapocheza na timu nyingine yoyote Gor Mahia, sidhani kama huo ndio wa mashabiki wanajitokeza sana sana, hasa wanapocheza kama hapa, kwa sababu kuna mashabiki ndio, kuna wale ambaye mashabiki sugu wanaitwa, ambao wao hata kama ni nini, hata ukasema kwamba pale Gor Mahia si nafanyaje, watakuja tu. Hata ukisema tu wachezaji leo watakuja kukaa hapa kushinda hapa, basi kuna wengine watakuja kushinda pale siku nzima, hata kama kuna mpira utachezwa, mwambie tu. Kwa hivyo ni kwamba unakuta wengi hatakuja bila shaka, utakuta wanakuja tu kuangalia mpira ule. Kwa hiyo unakuta ni mechi ambayo kwa kweli mashabiki wanafika, na AFC nao kadhalika ni vile vile nao timu yao inapocheza kila mmoja huwa anakuja kushangilia. Mtazamaji, unakuta ni Heso hapo mchezaji pembeni kule ambaye amekabwa kabisa, kwa sababu wanamfahamu kama vile pia amechezea timu hii ya AFC Leopards. Maana kama alivyosema yeye, maana hii ni derby ambayo ilikuwa ya 2016 alikuwa upande mwingine wa AFC Leopards, mwaka huu wa 2020 yuko upande wa Gor Mahia. Na yeye pia nitakutajia vile vile kwa sababu wachezaji wamekuwa wakitoka vilabu hivi hiki na hiki. Mtu anatoka Gor Mahia anakwenda AFC Leopards, anatoka AFC Leopards anakwenda Gor Mahia. Nitakutajia baadaye, kuna mengi ambayo ninakuandalia hapa kukueleza vile jinsi mambo yalivyokuwa. Kwa hivyo ni timu mbili ambazo wanajuana sana kwa muda mrefu, kama nilivyokuambia, hii ni derby maana ya 88. Kwa hivyo angalia ni miaka mingapi. Kwa hivyo ni kwamba wanasukumana sana. Hapa ilikuwa kila mmoja amemshika mwingine, alikuwa amekabwa kabisa, hakuna nafasi hata kidogo kijana huyo Vincent Oburu, kwa sababu pia yeye anasaidia katika usambazaji wa mipira na vile vile katika ushambuliaji kule mbele. Kwa hivyo amejua lazima aangaliwe, kwa sababu yeye pia anazuia na anakwenda kujaribu kumtafuta kila mara nani amesimama wapi pale Rupia, ili kwamba aweze kumaliza, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anamtegemewa tegemewa sana katika upande wa timu ya AFC Leopards. Baada ukiangalia angalia jinsi manake walivyopambana hapa, ilikuwa kila mmoja hataki mchezo hapa. Kijana hapa Collins Chenje naye alikuwa kama kabwa. Kwa hivyo unakuta kila mmoja anajitahidi kuhakikisha kwamba yeye ni yeye, na kwa hivyo ni nafikiri ni firimbi ya mwisho ambayo itaamini, ingawaje hapa vile vile ulikuwa manake kujaribu wadadisi au uzungumzaji wa mazungumzo pale, kila unakuta waliulizana pale mwenyewe kijana huyu Toskins alijaribu kumhoji mkufunzi vile vile Ghost Mule kwamba je, unafikiri nani atashinda hapa? Na ile nafikiri katika ile kujiondolea ile lawama akaona kusema bwana, nafikiri itakuwa sare. Mimi nafikiri hapa itakuwa ni watakwenda sare hapa timu hizi mbili. Hakutaka maana ile lawama. Jackson Ouso anakula kadi hapa ya njano. Na kunakuta kwa kweli mchezaji kisigino mtupia viatu kweli, lazima uangalie sana. Ngoma inaguswa guso guso kidogo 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 tu, ili kwamba kila mmoja kuhakikisha kwa namna gani wanaanza nyuma. Unajua, kama unaona kwamba hakuna nafasi, kwa sababu wameziba vijana hawa wa AFC Leopards. Sasa pembeni huku anakwenda pale pale Munene, lakini nakuta jamaa wamekaa mkaa ngumu kabisa pembeni huku, kama ilivyo kawaida yake, anakwenda pembeni kule Omondi. Omondi mchezaji mfupi mwepesi kabisa, anagusa ngoma ile nyuma huko kwake beki wa kulia Geoffrey Ochieng, inainuliwa tena Ochieng anapiga kule mlango ule, lakini tena bado nipa nikupe, anaingia katikati tena, ametoka pembeni huko jana pale Omondi, ngoma inatuma tena mlangoni huko. Josh hana mchezo wala hacheki beki, mchezaji wa nyuma, mlinzi huyu huwa hacheki na mtu yoyote huyu. Ngoma inaguswa tena, lakini anakataa vizuri nyuma kule pembeni kule Apudo ambaye ni beki mwepesi mwepesi. Clifton Anaituma kule tena, bado tu yuko tayari pale Clifton pembeni huku, jaribu kuzunguka mlangoni huku, lakini alikuwa anatafuta pale pale Omondi, lakini amekabwa na nyuma huku vile vile umejipanga vizuri vijana hawa kina Collins Shivachi, Washington Munene, Mudenyi Robert na vile vile Kamuru ambao wanajaribu kumlinda goalkeeper Benjamin Ochan ambaye kama nilivyosema kwamba yeye ni katika wale wachezaji wawili tu peke yao ambao wameweza kupewa nafasi katika mechi hii ya pili kati ya timu hizi mbili. Peke yao wawili tu ndio waliweza kuanza katika wachezaji 11 wa kwanza. Kwa hivyo yeye hawa wawili ndio kwa kweli wamepewa nafasi, isipokuwa huyu Vincent Oburu hakuanza mechi iliyochezwa kwa sababu yeye hapa ameingia katika mchezaji Hansel, yeye ndiyo aliweza kuanza katika mechi hiyo, Hansel Ochieng. Mkufunzi hapo kijana Anthony Kimani ambaye yupo na vile vile pia ukiangalia kwa maana kwamba yeye amechezea AFC Leopards naye vile vile katika alitoka mwaka 2016, lakini yeye hasa alikuwa katika kikosi cha mwaka 2013 cha AFC Leopards walipoweza kushinda ngao ya GoTV na wakiwa na mkufunzi pale James Nandwa, nakumbuka vizuri, na walikuja wakashinda Gor Mahia kwenye fainali, Anthony Kimani akiwepo, walishinda Gor Mahia kwa kufunga goli moja. Na nakumbuka mara ya mwisho kama nilivyosema mwaka Gor Mahia kushinda huo mwaka 2016. Mtazamaji, kwa kweli hapa yuko chini kijana huyu Omondi Boniface, kwa kweli mchezaji mwepesi sana huyu, na unajua yeye hasa wakimwachilia anaweza akafanya chochote wakati wowote. Anakula kadi ya njano hata hivi, unakuta kwa kweli hizi lazima ujichunge sana vijana wa AFC Leopards, kwa sababu ndio anakula Collins pale Shichenje anakula kadi ya njano na si nzuri sana hizi, kwa sababu hizi kizidi tena kule kwa kweli ilikuwa ni dhara tena, kwa sababu watajikuta tu kwamba yeye labda atolewe pate kadi nyekundu na itaweza kuleta dhara kubwa katika upande wa timu yake, kwa sababu atakuwa anamhitaji sana. Angalia jinsi alivyombeba yule kijana Boniface Omondi. Na yule kwa kweli kijana huyu naye bila kufanywa vile anaweza akafanya chochote wakati wote, kwa sababu yeye ana kasi na anachenga za udhi za maudhi kabisa, anaweza kufanya kwa kuzungusha zungusha tu. Na bao ile kama vile nasema kwamba ukiangalia hapa kama nilivyosema Gor Mahia FC mara mwisho kuwafunga vijana hawa wa Gor Mahia mwaka 2016 ni kwamba bao lile waliposhinda ni Diallo, mchezaji Diallo wakati huo akicheza timu ya AFC Leopards. Kwa hivyo ni mwaka 2016 na yeye tu mchezaji aliyefunga bao hilo moja, waliweza kuwashinda vijana hawa wa Gor Mahia. Upande wa Gor Mahia na FC anapiga goalkeeper Ochan mbele kule, lakini kijana huyu Apudo kwa kweli ni beki ambaye hana mchezo nyuma huku. Yeye maana unakuta wakiongozwa nyuma huku katika ulinzi na mwenzi wao hapa hawataki Geoffrey, unakuta hawana mchezo kujana pale Joash Onyango wanakwenda mlangoni sasa hivi vijana wa AFC Leopards pembeni huku anapula kabu goalkeeper tena tena kwa mlango ule tena hatari kule, lakini bado tulipata shika kwenye mlango kule, piga pale pesha ngoma ile nje, inakuwa ni goal. Referee alikuwa mlangoni, maanake ulimgusa toka toka kifuani pale goalkeeper. Angalia jinsi pakwenda Oburu pembeni huku alitukuma ngoma hafifu tu, lakini goalkeeper alijaribu kutema mpira ule tena, ulimpiga kifuani pale goalkeeper Boniface Oluoch, na maanake alitoka nyuma huku beki huyo kijana pale huyo mwepesi pale Munene, na ukampiga toka mikononi mwake goalkeeper huyo ambaye ana ujuzi siku nyingi hapa Boniface Oluoch. Maanake alizungumza aliohojiwa kwa nini hakumweka mchezaji huyu ambaye ndiye huwa ni yupo David Mapigano. Alisema hapa Polak kwamba ujuzi wa siku nyingi ndio nafasi hasa iliweza kutumika hapa kuweza kumpa nafasi ya Boniface Oluoch aweze kuja kuwa mlangoni pale. Manake kama nilivyowagusia tu kwamba katika mechi ya kwanza Mapigano ndio alikuwa kwa mlangoni, Na wakafungwa na wakashinda vile vile Gor Mahia kwa kufunga AFC Leopards magoli 4-1. Lakini sababu za leo labda ni pia aliogopa hasa kulingana na AFC Leopards, maana labda vile ilivyo, kwa sababu kama nilivyosema katika mechi tano ni kwamba wao wamefanya vizuri sana katika mechi tano zilizopita, ni kwamba wao wameshinda 4 na wamepoteza moja peke yake. Kwa hiyo ni kwamba bila shaka alikuwa na shaka hapa, lazima ujuzi utumike hapa. Wanakwenda mlangoni pia kwamba alikula goalkeeper kwa macho kabisa, akamata vizuri kabisa hapa Benjamin Ochan, manake aliachilia pale captain hapa Muguna. Angalia katikati hapa kwa mbali hapa captain, lakini uliguswa tena hapa katikati mlangoni. Mwangalie captain pale Muguna kwa mbali na goalkeeper, lakini kama mchezo jaribu kamata ngoma ile. Bila shaka mashabiki wanapata burudani safi kwa timu hizi mbili ambazo kila mmoja anajituma, na referee naona bila shaka atakuwa na kazi kubwa sana hiyo. Ana kazi kubwa huyu Anthony Obwao katika laini ya kwanza. Angalia manake ngoma inavyochezwa hapa, aliguswa beki Munene. Kijana huyu anapanda sana pale Washington Munene kutoka pembeni huku, na unajua captain hapa Muguna huwa anazuia, anagawa mipira na anafanya kazi, anashambulia. Mashabiki wao AFC Leopards wamekuja kwa wingi wakiwa na matumaini kwamba labda pengine leo baada ya muda mrefu tangu walipoweza kushinda ubingwa huu hasa au kuwashinda Gor Mahia tangu mwaka 2016 mara ya mwisho. Wanapiga mbele mpira ule, lakini goalkeeper anakamata Boniface Oluoch. Maanake baada ya kupigwa ngoma ile na captain pale huyo Robinson Kamura, huyu captain Robinson Kamura, maanake yeye unachiona huyu mtu anapofungwa kitambara kile, basi kwa kweli huwa kuna kazi kubwa. Ndio asilimia hapa AFC Leopards 44 kwa 56 upande wa Gor Mahia. Kwa hivyo ina maana kwamba wao wanamiliki mpira ule vijana wa Gor Mahia, na kwamba wameutawala ule mpira wa uwanjani hapa, lakini kwa upande kuangalia hasa vile mambo yalivyo ni kwamba kila mmoja anakwenda mlangoni. Kwa hivyo bila shaka mtu anasukuma hapa maanake alirudi nyuma kijana huyo Rupia, unamkuta kwamba alitoka nyuma kule kurudi kwa jaribu kutafuta nafasi na kwenda mlangoni. Unamuona Rupia hapa alikuwa amekabwa kabisa, anarudi kuja kutafuta ngoma ile mpira ule kwenda kumaliza, kwa sababu unajua kama unapoona umezoea wewe kugusa kamba zile, kwa hivyo unajua kama unakuta mipira haiji, basi unajikondoa mwenyewe. Wale piga kama lango kule, lakini goalkeeper piga kichwa pale Rupia, lakini goalkeeper angalia mambo yalivyokwenda, wanaandalia, inainuliwa ngoma ikapigwa kwa kichwa vile vile, Rupia piga kichwa na goalkeeper anakamata. Maana kama alivyokuambia amechukua mahali pa Makwata huyu kwa AFC Leopards, maana Makwata sasa hivi yuko Zambia kule na Zesco, ile klabu cha Zesco, ambapo kwa kweli ni kwamba yeye akitoka hapa alikuwa anaongoza yeye katika ufungaji wa magoli, kwa sababu alikuwa amefunga magoli 13. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji bila shaka labda angekuwa amefunga magoli mengi, lakini bila shaka hii ni nafasi nayo kumpatia nafasi mwenzake Rupia kuja naye kujishasha ama kujitangaza hasa katika upande wa timu FC Leopards, kwa sababu tayari yeye aliwahi kuchezea klabu cha Wazito, lakini tayari yeye ameshachukuliwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo nafasi kama hiyo, kwa sababu hivi ni vilabu vikubwa, na unapofanya hata kidogo, hata kama ni kidogo, lakini huwa kinaonekana kikubwa. Kwa hivyo kila mmoja nani atakataa kuchezea timu ya AFC Leopards ama nani atakataa kuchezea timu ya AFC ya Gor Mahia, kwa sababu ni vilabu vikubwa, na unalolifanya unapocheza kwa ukivaa tu ile jezi, basi bila shaka utaonekana tu, wakufunzi watakuona tu kwamba huyu anastahili. Anaguswa tu kidogo, captain pale Muguna anakwenda kwake kwa referee, lakini nafikiri saa ingine si vizuri hivyo, kwa sababu captain ushamuona wewe kwamba referee tayari ashaona makosa. Unaona referee anamwambia bwana, mimi nishaona, tafadhali. Unajua wachezaji kuna wakati mwingine unakuta kwamba mchezaji Gor Mahia, unakuta kwa mfano kama mchezaji wa timu yote ile, ukiona referee ashapiga firimbi na jua kwamba ashaona makosa. Kwa hivyo mwache, unapokwenda tena kumzungumzisha tena kwa referee ni kwamba maana kama unajaribu Letea matatizo. Said Sumana anakula, unakuta vile wanakula kadi ya njano. Unakuta manake pale ndio wachezaji ambao unakuta wanakuja mtu kufanya kitu makosa na si vizuri, maanake kwa mmoja angalie goalkeeper anakwenda kule hatari kule tena unatoka mpira ule nje. Lazima muangalie huyu captain huyu Muguna kwa sababu ana uchu sana na kufungwa kitambara kile si rahisi. Unamuona ke yupo kila mahali. Iliguswa ngoma ile mlangoni pale na alikwenda captain mwenyewe piga kwa kichwa mpira kutoka nje. Mtazamaji, kona ile tuangalie itazalisha nini. Kona moja kwa moja. Msikilizaji, tuangalie mlangoni hapa, tuna uchu hapa, kila mmoja kona ile anapiga Gor Mahia, inanuliwa inapiga kwa mlango kule, tari kule ta! Dakika ya 26 pale kijana huyu Boniface Omondi walilala kidogo tu pale, unamkuta pale aliyekuwa Prime Minister pale Raila Odinga alivutwa pale kidogo, akionyesha kwamba ametabasamu kwamba kushangilia kwa njia nyingine, na mashabiki kama unavyokuta wamefika kwa wingi na wanashangilia. Kijana huyo pale Boniface Omondi aliweza baada ya kuchanjwa kupigwa ile kona ile tena kwa kuta walilala pale, kwa kweli nasema mpira ule ukabingiria, maanake ni kubingiria baada ya labda kukosa mchezaji yote kuweza kuutoa pale, kwa sababu ni wao tu unakuta walichelewa chelewa wachezaji wa nyuma kule kama nani huyu Munene pamoja na Kamura Robinson walikuwa mlangoni tu pale kwa kweli, na wakampatia nafasi, maanake ule baada ya mpira kule kwa hapata mtu kuweza kuondoa, basi na ukaingia. Kwa hivyo ni AFC Leopards bila Gor Mahia goli moja. Mtazamaji, kazi ndio inaanza katika uwanja wa Kasarani hapa. Wamejituma sana vijana wa AFC Leopards kwa kweli kufanya mashambulizi mlangoni kule, lakini nasema kila kitu na wakati wake. Ukiangalia kwa sababu timu zote mbili kwa zinafanya mashambulizi, timu zote mbili kwa kweli kwa zinakwenda mlangoni, kama unavyokuta bado tu timu zote mbili kwa kweli zilikuwa zinakwenda mlangoni. Inatuma ngoma ile pembeni kule, jaribu kuvamia tena kwa mara nyingine hapa, unaguswa kuangalia namna gani tuye kwenye mlango, lakini ngome ile, ngome kwa kweli naweza nikasema imejengwa tu, sio kwa machangarawe labda na simiti, ni wachezaji nyuma kule kina Geoffrey Cheng na vile vile kina mwenzake Michael Apudo, Josh Onyango, na huku nako kina Collins Shivachi nao wamejenga ukuta upande wa AFC Leopards, na vile vile Washington Munene, Robert Mudenyu hali kadhalika nao wajilinda, lakini wamelala kidogo tu kwa kweli. Kosa lile si kosa vile mtu labda pengine mtu anaweza kusema kwamba kufanya kosa, lakini ni kosa kurudia kosa. Kwa hivyo vijana hawa naweza nikasema kwamba ni chelewa kidogo tu. Mkufunzi hapa Polak unamkuta kwa kweli alikuwa amekuja kwenye chaki pale. Hapa mtazamaji, mashabiki wa Gor Mahia watu wametoa jezi nyingine kwa furaha na kushangilia kama ilivyo kawaida yao, wachezaji ndivyo walivyo. Na beki hapa captain mkufunzi hapa Anthony Kimani nilikuwa nimeona hapo akizungumza na beki wake kijana pale Munene, maana nafikiri bao lilipofungwa pale, maana lilifungwa karibu yake tu kijana pale kina Munene pamoja na mwenzake hapa nyuma kule, mwenzake hapa Kamura Robinson, maana lilifungwa lile bao, ule mpira ule mwisho ulibingiria ndani ya kamba pale, unamuona pale pale gavana wa Kakamega yuko pale, unakuta na alikuwa amekaa pamoja na bibie waziri pale Amina Mohamed Oparanya, maana ndio gavana wa Kakamega kule. Watu wamefika leo kwa kweli, mashabiki bila shaka watajituma kweli kweli, wachezaji pia vile vile kwanza, maanake unakuta kwamba watu wamefika, viongozi Na si kila mchezaji, maanake lazima pale naye kujionyesha kwamba naye ni nani na anacheza timu gani, na kwa hivyo kuna kazi kubwa inaguswa hapa. Apudo anamtilia mbele pembeni kule, bila shaka huyu ni ameshikwa kabisa pale, huyu ni Clifton Miheso, na wanakataa nyuma huko, inatumwa ngoma na nyuma kule unakuta kama nilivyosema kuna Collins Shivachi hataki mchezo, Robert Mudenyu, wanajituma sana vijana hawa, na huyu ni goalkeeper Boniface Oluoch, mchezaji ambaye ana ujuzi wa kutosha, chezea timu taifa, chezea vile vile timu Gor Mahia kwa muda mrefu. Anakwenda vile vile kijana huyu hatari pale Omondi, anakwenda Boniface Omondi, cross moja safi kwa mlangoni kule, anakataa. Anakataa pale mchezaji pale Kamura, kavishwa kitambara kile cha captain, na bado tu shambulizi lile lipo, lakini wanaotoa mpira ule kule bila shaka ni goal kick. Manake nakuta kuna mchezaji alipiga, alianguka chini pale, tumwangalie kwamba nani, manake namkuta anauliza mbona huyu alifanywa hivyo. Usu Jackson naona aligongwa pale, ni captain vile huyu Muguna ambaye alipokwenda hewani basi waligusana pale, bila shaka zile ni ishara za kwamba yeye kaumia. Mashabiki bado tu wanashangilia Gor Mahia katika bao lililofungwa na kijana huyu Boniface Omondi, mchezaji mfupi pembeni huku katika upande wa magharibi mwa kiwanja. Mtazamaji, hii inanikumbusha mambo mengi sana kwa sababu Gor Mahia miaka hiyo na pamoja na Gor Mahia na vijana AFC Leopards ni timu ambazo kwa kweli huwa zinapokutana basi kila mmoja atafurahi. Maanake pia unakuta mbali tuna wale mashabiki hata ndege pia huja wakasimama kwenye pembe zile pembeni, maanake katika ujenzi au majengo yale ya stadium kuangalia mpira. Kwa hivyo ni mechi ambayo kwa kweli huwa inapendwa na watu wengi na sana, vitu ambavyo watu wamevutia, hasa wale watazamaji labda nyuma jumbani ambao labda wanatazama runinga, labda pengine katika simu pia vile zile wanatupatikana kwa kila mahali. Kwa hivyo bila shaka wanapoangalia na kusikiza na kutizama, basi ni kwamba ni jinsi ya watu kushangilia. Tuliangalie kwa kweli, ukiangalia bao lililofungwa hapa unakuta kwamba ngoma ilipopigwa mlangoni pale ni kwamba alipigwa kichwa kwanza, alipiga kijana huyu kwanza, kijana huyu Omondi kwa kichwa, na kwa kweli unakuta ule mpira maana baada ya kupigwa kuna kuta kwamba wao walisinzia kichelewa kidogo tu, na mpira ule ukawa maana alikuwa anatafuta mchezaji kuondoa tu, maana unakuta kwamba alichelewa kidogo hapa wachezaji hapa Washington Munene pamoja na mwenzake hapa Mudenyo, mwenzake hapa huyu Kamura, maana alikuwa karibu sana pale mlangoni na hakupata mpira huo, hakupata mtu yote kuweza kuondoa, kwa sababu kwa hivyo ulibingiria mpaka ndani ya nyavu na kuweza kufanya timu ya Gor Mahia kuongoza kwa bao hilo moja. Kwa hivyo mtazamaji, lakini ndio mwanzo tu, maanake dakika ni ya 33 tu, dakika zipo nyingi mno kwamba nani atajulikana kwamba amefanya nini, kwa sababu ni mechi kubwa ngumu. Maanake hasa ukiangalia AFC Leopards katika mechi zao za mwisho mwisho ni kama nilivyowagusieni kwamba katika mechi tano wao wamepoteza moja tu peke yake, lakini wameshinda mechi tano, mechi nne kwa tano wameshinda nne. Kwa hivyo hii ni ishara tu kwamba wao wako sawa. Nyuma huku jaribu kumlinda mlango goalkeeper wao, unakuta wapo nyuma Gor Mahia, yupo Geoffrey Cheng ambaye alikuwa kaumia, kisa hivi amerudi, yuko Michael Apudo, yeye alikuwa pale pale tayari na amekwama katika beki, hatoki katika beki wa kutatu, beki wa kushoto alipojaribiwa. Basi haya, tuangalie kona ile anapigwa mbele kwa la Odhiambo huyo Austin mlangoni, lakini unajua hawataki mchezo mlangoni pale. Charles Momanyi unakwenda kurusha sasa hivi mpira kuongozwa kwa lango kuelekezwa kwenye upande wa timu ya Gor Mahia, wanakwenda kurusha mlangoni pale, inaguswa pembeni huku kwake Miheso ambaye anaifahamu vizuri AFC Leopards.
Lakini amekabwa kabisa kule kule beki kurusha nyuma huku kwake Joash Onyango, beki huyu ambaye hana mchezo wala hana maskhara, captain nyuma kule Kamura akicheza skati kidogo na mlangoni pia kwa mbali kule, lakini toka nje bwana, kwa ni goal kick, manake anawasha kwa mbali vile vile Muguna, manake baada ya kuandaliwa basi ile na mchezaji huyo Mondi, kwa sababu kijana huyo Mondi yuko kila upande, unamkuta manake yuko pembeni, yuko kila upande, yuko wingi ya kulia kule Boniface Omondi, mara amerudi tena huku, na huwa anapopata ule mpira huwa anamtafuta pale captain pale Muguna, yuko wapi, amesimama wapi. Alafu pia unakuta pembeni kule kushoto, ukimtizama pale Clifton Heso vile ukimwangalia ni kwamba naye na miguso miguso, na kila poshika mpira kule ukuta kwamba huwa analeta mlangoni hapa. Timu hizi mtazamaji, sio kwamba tu zinakutana hapa hapa Kenya, lakini hizi ni timu ambazo zimekutana hata nje ya nchi kucheza michuano ya kila aina mbalimbali, katika michuano ya CECAFA ya vilabu. Nakumbuka mwaka 1984, nakumbuka 1985 walikutana tena vile ukuta kwamba timu hizi mbili zikakutana. Kwanza naweza nikazungumza 80, sasa turudi 1980 na 80, 1980, 1980 Gor Mahia walicheza na vijana hao huko walikutana Malawi, na nakumbuka Gor Mahia wakaweza kushinda washinda Baluhya, maanake wakati huo wa magoli mawili 3-2 Malawi kule. Wakati huo ni Gor Mahia, lakini Baluhya maanake unajua wao wakati huo Baluhya haya walishinda 3-2, wakaja tena wakawashinda mwaka 1985 vile vile AFC vijana Gor Mahia wakawashinda tena AFC Leopards kule Sudan kwa kufunga magoli 2-0, ambapo Sudan ya magoli mawili yalifungwa na Dr. William Obwaka, ambapo kwa kweli ilikuja kupata shida sana kwa sababu wale mashabiki wakati huo walikuwa si rahisi kumpata kama sasa hivi, ambapo unakuta mchezaji anaweza kucheza huku na akacheza upande mwingine, lakini mwishowe ilikuja kawa kama mchezaji anacheza kucheza kawa kwamba unaweza kucheza pale kucheza AFC Leopards na kuchezea Abaluhya hatari kule, lakini goalkeeper anakamata. Alikuwa kwa mfano tu ni Dan Shikanda ambaye huyu ni mwenyekiti sasa hivi wa AFC Leopards, aliwahi pia vile kucheza timu ya Gor Mahia. Kwa hivyo hiyo pia hilo ni jambo. Zangi Okelo Zangi ameweza kuchezea AFC Leopards, kuchezea Gor Mahia. Kuna baadhi tu wachezaji wengi wengi tu ambao waliweza kuchezea upande mwingine Gor Mahia na AFC. Hapa anarudi tena uwanjani kijana huyu beki Ochieng ambaye anategemewa sana, huyu Geoffrey Ochieng wa timu ya Gor Mahia ambaye kwa kweli kama nilivyosema amerudi sasa hivi, kurudi kwake yeye pia pamoja na Joash Onyango waliweza kuimarisha sa nyuma huku kuweza kuonyesha kwamba si rahisi mtu kuweza kupenya pale, kuweza kufanya lolote, kumkuta goalkeeper nyuma huku Boniface Oluoch. Kwa hiyo ni mvutano kwa kweli. Kwa hivyo timu hizi kama nilivyokuwa nagusia kwamba wamecheza vile vile katika CECAFA kukutana kwenye fainali hasa kama nilivyokuambia mwaka wa 1980 wakati kama Gor Mahia, maanake bado tunakuta wao Gor Mahia alikuwa vijana AFC Leopards mwaka 1900 na kama unavyojua 80, maanake wakawa AFC Leopards wakati wa 1980 wakakutana na AFC Leopards kule Malawi wakawafunga magoli 3-2 kama AFC Leopards. Gor Mahia AFC Leopards wakawashinda Gor Mahia, wakashinda AFC Leopards magoli 3-2. 1984 AFC Leopards nao wakawashinda Gor Mahia kwa kufunga magoli 2-1 hapa, maanake ilikuwa CECAFA finali hapa Kenya, mchezo hapa hapa Kenya. 1985 Gor Mahia nao ndio nakumbusha tena kwamba ni Sudani hiyo waliposhinda AFC Leopards magoli 2-0 na magoli yakifungwa na Dr. William Obwaka Sudan kule. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu unakuta kwamba timu hizi zimekutana sana, na zinapokutana kwa kweli huwa ni nyasi zinavyoungua, huwa zinapokutana huwa ni nyasi zinazoungua, kwa sababu unakuta sasa hivi kila mara, kila baada ya muda kuna mtu yuko chini pale. Kwa hivyo ni nyasi tu zinazoumia.
Kwa hiyo ni timu ambayo ukitazama kila moja nusu kwa nusu tunaingia. Baada ya ngoma ile ilipoguswa, unakuta kwamba pembeni kama alivyosema kijana huyu, maanake yuko kila mahali kijana huyu Mondi. Sasa unakuta Joash maanake alimuingia vibaya sana mchezaji huyu kijana, bila shaka ni Austin Odhiambo, maanake alimuingia mzima mzima hapa kwa kisha ilikuwa namna gani, kwa sababu unakuta tuangalie ni nani hapa nagaagaa pale ni pia nafikiri ni kijana huyu na ni Kipkirui kama sijakosea, alikuwa mchezaji alikuwa kagaagaa chini pale, kwa sababu unakuta Odhiambo naye alikuwa pembeni kule. Said Zuma kadi ya njano. Kwa hizi kadi hizi za njano kwa kweli si nzuri sana, maanake unakuta hizo baadaye zinaleta shida, maanake mzee mwenyewe Joash Onyango ana mchezo naona. Kwa hiyo ukimwona basi huyu kama ameumia, basi itakuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa timu. Angalia jinsi alivyo, baada aliingiwa mzima vibaya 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 sana hapa na kijana Munene huyu, maanake walimuona kwamba huyu lazima aangaliwe, maanake bila shaka ataumia, ataleta shida huyu. Timu hizi zimeweza kuwakilisha Kenya sana katika michuano mingi sana, kwa sababu zimeweza kushinda shinda, na ukiangalia katika ile michuano ya CECAFA ile unakuta kwamba katika michuano ya CECAFA vile vile ni kwamba vilabu hivi vimeweza kuwakilisha nchi yetu Kenya. Na ukiangalia AFC Leopards wao, ukiangalia wameweza kushinda michuano ya CECAFA vilabu vile kwamba mara 5 na Gor Mahia mara 5, lakini zile za mara 5 za Gor Mahia wao wameingiza pamoja na mara 1976 na 77, ambapo 1976 na 77 timu iliyoshinda CECAFA vilabu ile ni Luo Union. Wakati huo ndio timu ya kwanza Luo Union wakati wa 1976 wao kushinda katika michuano ya CECAFA ile ya vilabu 76, na Kenya ndio iliandalia michuano hiyo, ilikuwa ni Nairobi na Mombasa, na Luo walikuwa kwa Mombasa kule, wakaweza kushinda kuifunda katika fainali timu ya Yanga kutoka Tanzania, na 77 wakashinda Horseed kutoka Somalia kwenye fainali ya michuano hiyo kule jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo wale waandishi wengine ambao wameandika utakuta kwamba unakuta Gor Mahia imechukua mara 5 kuanzia 1976, 77, 80, 81 na 85. Lakini zile mara mbili 1976 na 77 ni Luo Union ndio iliweza kushinda katika mwaka huo. Na Gor Mahia na AFC Leopards nao wameweza kushinda mara 5 hii CECAFA ya vilabu kuanzia 1979, 82, 83, 84 na 1997. Kwa hiyo wao AFC Leopards tangu mwaka 1980, 1998 wao kwa kweli ndio mara mwisho kabisa wapo kuweza kushinda michuano hii sasa hivi ya ligi kuu taifa, wakati huo Premier League, ambapo ni wamejitahidi sana, ni karibu miaka zaidi ya miaka 20 sasa hivi na moja au miaka 22 sasa hivi, maanake unakuta muda mrefu ambapo mashabiki wamekuwa wakitaka sana timu yao angalau iweze kurudi tena kushinda, kwa sababu imekuwa ikishinda shinda. Ilikuwa kuna wakati katika miaka 80 walikuwa timu hizi mbili zinapokezana, anachukua mmoja mara tatu anamwachia mwenzake. Tuangalie ikabu kabisa, kuna mengi tu kuambia. Piga mpira mbele kwa mlango ule wa AFC wa Gor Mahia kule, lakini bila shaka ni kona ile, maanake ngoma ilikuwa imepigwa mlangoni kule kwa lango ya Gor Mahia. Maanake dakika za mwisho mwisho nuksi kabisa hizi za kumaliza dakika 45 za kwanza kwenye mlango ule inainuliwa mlango pale, lakini goalkeeper anakwenda kamata mpira ule tena, lakini tayari alikuwa ameona mizidi hapa. Dakika zinaongezwa 4 hapa, dakika zinaongezwa dakika hizo 4. Ngoma mtazamaji, ukiangalia ni dakika zinaongezwa 4. Tuangalie hizi ni dakika nyingi sana kwa kweli, na mtu yoyote anaweza kafanya chochote. Mpira katikati ya uwanja pale, Apudo pembeni kule, beki huyu Maanake huwa anapanda vile vile, maanake tangu alipojaribu kumweka pale Polak, kijana huyu kweli hajatoka tena pale, hajabanduka pale, maanake kwamba kona ile bila shaka ile angeweza, maanake mwenyewe anachechemea huyo, nafikiri ameumia kwa kweli, lakini atafanyaje? Kwa sababu anajua mimi nikitoka hapa basi kutakuwa na dhara kubwa. Yeye kuwepo pale ni muhimu sana, lakini ndivyo ninavyomuona sidhani kama ataweza dakika 90. Kona ya nne hapo kwa AFC Leopards. Kwa kweli wamepata kona nne sasa hivi ya nne, na unajua Geoffrey Cheng anamwangalia Rupia amesimama wapi. Kona ile mtazamaji, kutoka upande wa kaskazini mwa kiwanja, pigwa mbele mlangoni hapa, goalkeeper alikuwa anakamata mpira ule kwenda chini, tulia Boniface Oluoch, lakini amekabwa, amekuja kwa kasi kabisa pale captain pale wa AFC Kamura. Wanaanza tena nyuma huko chini chini, pigo kiatu, jaribu kijana huyu kwa kweli anajituma. Lawrence Juma naye anajaribu kugawa gawa mipira, mchezaji wa kiungo huyu jaribu piga mpira ule mbele mlangoni kule, jaribu kuhakikisha kwamba dakika 47 sasa hivi baki kuongeza zile tatu zile ambazo ni za ziada, ambapo labda pengine amechelewa hapa na pale. Kijana unakupa kuna vijana vile vile unakuta kwamba Collins Shichenje vile vile naye wa AFC Leopards unakuta pia manake yupo chaguo moja kati ya wachezaji walioweza kuitwa katika timu ya taifa, na Rupia vile vile chaguliwa katika timu ya taifa. Na ukiangalia Gor Mahia hapa kuna wachezaji kama watatu, unakuta hapa kuna Joshua Onyango, kuna Kenneth Muguna na Lawrence Juma vile vile ameweza kuitwa kwenye timu ya Harambee Stars, ambapo nafikiri tarehe 25 kama sijakosea kucheza timu ya kule mlango kule tayari kule, lakini bila shaka ni kona ile, maana yake alikuwa Kipkurui alikuwa ameingia kwenye mlango ule tayari, lakini ulimchanganya pale. Bila shaka ni mmoja wa walinzi nyuma huku, na inawa ni kona ile mtazamaji, mnamo dakika 48 hii katika zile dakika 4 zile za ziada, sasa hivi tatu zimeshakatika hapa. Tuangalie kona ya pili hapa ya Gor Mahia. Kwa kweli hajapata kona nyingi Gor Mahia. Kona hii imepata kona yao ya pili. Kona mtazamaji pale, tuangalie itazalisha nini. Kona hiyo mtazamaji, kuelekezwa kwenye mlango hapa wa AFC Leopards. Bila shaka ni Miheso huyu ambaye atapiga kona ile. Jaribu kuanua mkono wake pia kwa mguu wa kushoto kule mlango kule mlangoni kule kiona kataa. Vijana wamejipanga vizuri AFC Leopards, na mpira toka nje kuja kurushwa mpira ule tena. Mtazamaji, kwa kweli mambo ni magumu. Refari anapuliza kipenga hapa ishara kuashiria kwamba dakika 45 pamoja na zile 4 za ziada zinakamilika hapa katika uwanja wa Kasarani hapa kwenye dabi, pambano moja kubwa kabisa hapa Kasarani. Kwa hiyo ni kutoka Kasarani, Gor Mahia 1 AFC Leopards bila.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility, La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
It is the That what they call the Mashemeji Derby at Kasarani. AFC Leopards are the hosts, but they are down to Gor Mahia by a goal to nil, a goal that was scored in the 27th minute by Boniface Omondi. That is to tell you that really the Mashemeji Derby doesn't lack goals. You've got to go back to 2012 when this game ended 0-0. But then here we have a goal after 45 minutes, the Ghost.
Well, they say big games are won through set pieces sometimes. And we've seen a corner that was converted by Boniface. But even before the corner, there's been a lot of transition in this game. We've not seen free-flowing football from either side. So it's a kind of a transition that we are seeing in this game.
Yeah, it's a kind of a ping-pong game that is being played here, and everyone is saying that the game is not yet into its full flow. Just hope that in the second half we'll see that. But then let's have to look at that goal that was scored by Boniface Oluoch to give Gor Mahia the lead.
Well, you can see from the corner what happened here is that the Ochan, Benjamin Ochan, the goalkeeper, came off his line. He did well to have a touch on it. But then from that rebounds from his save, Boniface Omondi was just in good time to play half a volley into that one. And look at that, the ball just rolls into the goal. And I think a bewildered captain there, he doesn't know how to react there. And you have to give everything to Boniface. Look at his positioning and look at his reaction.
That reaction really giving Gor Mahia the lead there. And you can see the way they are enjoying that. And Ghost, in terms of maybe defending, is that the perfect way to defend a corner?
Well, such a goal, you don't blame anybody. You just congratulate the scorer because he was in top. They tried to pull the ball away, but Boniface reacted very fast, and that is a goal that separates the two sides.
Of course, if you look at the statistics, they are almost level, except that Gor Mahia is leading, and Gor Mahia have been on the offensive. And let's have a look at one of that instance where that is Clifton Miheso had a chance at that FC Leopards goal.
Well, Miheso has been a thorn in the flesh for Shivachi. He has been turning him all around. This was the only shot that he took, but he just couldn't direct it. But look at Miguna. He feeds him well. He looks at his marker, but that shot is what lets him down.
And if you look at the FC Leopards defender, that is Shivachi you just mentioned there, being taken to the cleaners there. Are you getting the feeling that maybe he lacks the kind of pace, the energy to deal with Miheso?
Well, Miheso has won most of the duels, one against one situation in that one. And I think Shivachi will be talked to by the coach of AFC Leopards, Anti Mondo, so that he can keep a check on Miheso. Otherwise, he's going to bring more trouble in the second half.
FC Leopards have had also their attempts. Elvis Rupia, the man that is dependent on to get the goods there, had an attempt at that Gor Mahia goal.
Well, I think he's over-relied on. They are expecting too much from him, and he's like a lone striker. But here he did very well. He beat his marker, and from a very difficult angle, you could see that he managed to get a left shot.
Yes.
There was a deflection from, of course, the defender Momanyi. But you have to give it up for Boniface Oluoch. He was very alert because such a rebound would, such a deflection would just go into goal straight away.
The coach talked about his experience, and I should have expected him to gather that ball.
No, when you look at it, it's actually a reflection because he was there, there was a deflection, and he reacted very fast. So I would give it for Boniface Oluoch being steady on that one.
Is it that FC Leopards lacked the ability to give Elvis Rupia the support?
They're over-relying on Elvis Rupia. Is the man who is supposed to be supporting him, I think is Vincent Oburu. He's very far off, so he's playing as a lone striker. And against the two, Momanyi and Joash Onyango, it's impossible for him to break through.
But of course, again, that is Vincent Obura has had a chance to look at that goal, and he had an attempt at the Gor Mahia defense.
Well, Oburu did well, although at one point he lost his shoe in that one. But look at that situation. Boniface again fumbling in this one. He should have taken advantage of that one.
So is it that the goalkeeper is suspect in this instance, especially the first 45 minutes?
Well, you'll never call Boniface a suspect. When he's in his high form, he plays very well. Sometimes he'll make some decision and you wonder what. But that ball, you don't blame him because you saw the ball just bounced before he went to grab it and it came off his chest.
But of course, you have been a goalkeeper, and maybe is that the reason you are really defending him? But that ball, he should have gathered it with that experience.
No, look at the ball, how it bounces just in front of him. So it Direction and his reaction, Boniface, was good enough because he had the body behind the ball, and that's why it hit the chest and came back.
But of course, AFC Leopards should have taken advantage of that, and I couldn't see the players reacting to that. But then after 45 minutes, it's 43% of ball possession for AFC Leopards, while Gor Mahia are enjoying the huge chunk of 57% of 4 shots on goal on both sides. And of course, again, shots 6 both sides. Look at those fouls. AFC Leopards have committed 10 fouls to 5 for Gor Mahia. What's happening?
Well, the stats in this, they tell a big story. In terms of foul committed, that is where the story lies. That means that Leopards are backpedaling. They have been more defensive. That's why they've committed 10 fouls compared to 5. But in terms of the game, I would call it just a transition game. That one goal separates the two sides. But possession for Gor Mahia, they have a bigger chunk. I mean, when you look at 57-43, it's a massive difference. But it is not being seen in the game. When you look at the game, it's mostly concentrated in the middle. Leopards getting the ball, and it's actually two players, Miguna and Stuma, who are getting involved in the one against one tackles.
Put into context what the coach, that is Anthony Modo Kimani, said that over the last few derbies, AFC Leopards have not been overpowered in terms of technical applications and all that. What does it speak to in this game? Is Gor Mahia dominating AFC Leopards technically and tactically?
No, they are not dominating. This game is a 50-50 when you look at how it is being played. But that one goal is the biggest difference that is seen in this game.
Yes.
In terms of possession, it's not clear because you don't see where Gor is possessing it. When they possess on Miheso, around 3 minutes into the game, there was Miheso, there was Miguna, and then the back pass. That is the only time that you could see a decent kind of possession from Gor Mahia. But in terms of generally the whole game, I would call it a transition game.
What would AFC Leopards coach need to do in terms of tactical substitution? Is there something he can do to turn around this scoreline?
Well, he has Assad Musa is on that bench. Then he has also Boniface is on that bench. John Wanda is there. Maybe Isaac Kibion, but I don't think they need any change in terms of defensive play. If they have to make any change, maybe in terms of midfield. Shichenje has played well. He already picked a yellow. Suma has picked a yellow. He said Modo is going to play with big risk in the second half. So if I were him, I would be thinking maybe between Situma and Shichenje, who should be pulled out to avoid a second yellow card and a red card.
Gor Mahia have had this debate about their defensive midfield qualities, and I can see this Ernest Wendo there, this who's that, Dixon Ambundo, and we also have Ronak Elvis, who's a defender. Is there something the coach, Steve Pollack, can do to put daylight, or between the two clubs?
Well, my thinking, I think the Ugandan Balinya Juma might be brought in in terms of Kipkirui. We've not seen Kipkirui in the game. I've not even, I've seen him touch the ball maybe twice in this game. So maybe Pollack would be thinking, should I get out Kipkirui? Then Samuel Onyango, of course, is a sure bet.
Exactly.
That is his, I would call him his trump card. So maybe later into the game he's going to introduce him.
Yes. Ghost Mulee calls Samuel Onyango a sure bet, this trump card, I don't know, for AFC Leopards. We've seen Elvis Rupia not getting anywhere, near troubling the goalkeeper.
Well, he has a shot that was deflected, but I think Elvis Rupia has a big opportunity also to make changes for the Leopards. He's a man that is going to be relied in terms of goals.
Well, that is Ghost Mulee's call, and he's saying really that AFC Leopards have a lot now to do. And this tie here is finally poised at Kasarani Stadium. The president is here, and all the top leadership of this country, they've come to witness the Mashemeji Derby. And what will happen in the next 45 minutes, that is all before you. We welcome you to watch it in the next 45 minutes.
Mtazamaji, kwa kweli hapo basi ulikuwa unapata pata kuona wakati wa mapumziko, lakini vile vile uliweza kupata mengi tu kulingana kupata pengine labda ndio umerudi nyumbani hapo kufungulia runinga yako, labda pengine katika njia yote ambayo unapata matangazo haya, ni kwamba ni mambo ndivyo ilivyokuwa hivyo, na unakuta mashabiki kwa kweli kama ilivyokuta bado wapo wamefika na wafika kwa wingi kabisa hapa katika uwanja wa Kasarani kushangilia timu zao, na kama unavyojua tu kwamba timu hizi mbili zinapokutana, basi kwa kweli huwa kuna mvutano mkubwa kwamba kila mmoja ataka kuwa mshindi. Kwa hivyo na ukiangalia kama ndivyo tu kuna gusa gusa mara nyingi tu kwamba Gor Mahia hizo ni tuangalie, je, hilo bao litaleta magoli mengine ama vijana wa Ingwe AFC Leopards watarudisha bao hilo kwa sababu wanajituma kwa kweli. Kipindi cha kwanza, mbali na kwamba wameweza kushindwa bao hilo, kufungwa hilo bao moja, lakini wamejituma sana. Kwa hiyo ni kwamba tungojee, kuna mengi tu tarajia kutoka hapa Kasarani.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Mtazamaji, ni bado tupo tu katika uwanja wa Kasarani, uwanja wa kimataifa ambapo ni kati ya timu hizi mbili wanaita derby. Haya, kwa kweli derby maanake kwa lugha ya Kiingereza labda au maanake ni kwamba ni mechi, na hizi derby huwa zinakuwa katika sehemu mbalimbali, nchi mbali, nchini, kila nchi hapa bila shaka pale kwa mchezo wa kandanda La Liga vile vile, kama wiki iliyopita vile vile kuna La Liga kule fainali maanake katika unakuta katika michuano vile vile katika La Liga hiyo maanake derby ambapo walikutana na timu ya vijana wa Real Madrid wacheza na Barcelona na wakaweza kupata ushindi wa magoli 2-0 Real Madrid kwa kuwafunga vijana wa Barcelona. Na kwa hiyo ilikuwa ni baada ya muda mrefu kuweza kuwashinda na wakapata angalau ushindi huo na wa magoli 2-0, ambapo bila shaka walifurahia sana. Na kwa tuangalie hivi leo basi hapa mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu ndio wanaongoza Gor Mahia, wana vijana hao bila shaka wakufunzi wote wawili Polak na ashazungumza na vijana wake Gor Mahia, na kijana huyo Anthony Kimani naye mkufunzi vile wa AFC Leopards naye bila shaka ameshawaambia vijana wake, kwa sababu wakufunzi hawa kabla ya mechi hii kila mmoja na alikuwa na mengi ya kuzungumza na kila mmoja alijua naki kivyake na kwamba ana uwezo wa kuweza kushinda mechi ya leo. Kwa hivyo ni mashabiki tu wakiwa wanangoja kuangalia, na wale ambao wako majumbani wanaangalia mechi hii, basi bila shaka ni tutaona kwamba nani kasema ukweli, kwa sababu bila shaka umeona mwenyewe kwamba hii mechi ni ngumu kwa kweli, timu zote mbili zimejituma kweli kweli. Tunaangalia mabadiliko sasa hivi katika upande wa timu ya AFC Leopards, bila shaka kutoka mabadiliko kijana huyu Muheke huyu Boniface bila shaka anachukua nafasi maana kuta kwa Muheke ni mchezaji vile vile ambaye bila shaka tuleta nguvu kule. Jafar Owiti bila shaka atatoka pale kuona kwamba ilikuwa namna gani, kwa sababu ni nguvu tu ambavyo kuona ilikuwa namna gani kijana huyu Muheke, na imani kwamba yeye atachukua nafasi nzuri kabisa kuweza kuchukua nafasi yake huyu Geoffrey Owiti ambaye pia naye amejituma vile vile, lakini wajua mtu huzidiwa. Kwa hivyo tuone itakuwa namna gani mabadiliko yake kumleta mchezaji huyu. Upande wa Kiingereza ni Bernard Otieno na mwenzake Jacob Ghost Mulee kwa lugha ya Kiingereza, na kwa Kiswahili ni mimi mtangazaji wako Ali Salim Manga. Lakini shughuli hii ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu, miaka chungu mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado nipo na bila shaka unapata vitu kama unavyostahili ulikuwa unatarajia. Wanajaribu kuanza vizuri vijana wa AFC Leopards mlangoni kule, ilikuwa maana yake uko amejaribu ya mapema mapema pale, unajua kwa sababu alikuwa ametiliwa pasi ile ambapo ni marudio haya ya vile mambo yalivyokuwa, kwa sababu alikuwa ashapata nafasi, alikuwa ameshatoka vizuri kijana kuweza kufanya mashambulizi kijana huyo Odhiambo Austin, lakini goalkeeper alikuwa macho kabisa Boniface Oluoch na akaweza kuweza kuokoa, maana ilikuwa ni ya mwanzo mwanzo. Kwa hivyo ina maana kwamba bila shaka Anthony Kimani alizungumza vizuri vijana wake kwamba msiogope kwenda mlangoni, na pia watu walivyoanza vijana wa AFC Leopards kwa kweli walijituma sana kama nilivyokueleza mtazamaji, lakini kwamba kila mmoja na wakati wake. Ngoma inatumwa mlangoni huku, naona wameanza kwa kasi kabisa vijana, maana unajua hivi wana uchu sana kwenda mlangoni kule kwa timu ya Gor Mahia, maana kwamba labda ni vile vile wanataka mapema waweze kurudisha bao hilo. Sasa iangaliwe kwamba nani atafanya nini dakika zilizobakia, kwa sababu sasa hivi wana vutano tu vile vile.
Pembeni huku alianguka pale Muguna, kapteni huyo, maanake naye kama alivyokuambia anasambaza mipira ile nagawa, lakini alikuwa anaulizwa unakwenda wapi wewe, na mchezaji Collins Shivachi anamuuliza wewe unakwenda wapi? Beki huyu Shivachi alikuwa anamzuia kabisa Muguna kwamba alimuona, kwa sababu anajua yeye anaweza kuleta hadhara, anaisukuma ngoma ile kwa kulia kule mchezaji huyu Apudo, lakini anatoka mpira ule nje na kuwa bila shaka ni goal kick. Kijana huyu mfupi, mwangalie sana Omondi huyu mfupi mwepesi sana huyu, unayemuona ni mchezaji ni mwepesi na mpira, maana utafikiri labda pia mpira anapoingiza miguuni mwake basi kuutoa mpira ule huwa ni vigumu sana. Kijana mfupi huyu mwepesi na ana kasi mno, manake ananikumbusha mchezaji vile vile wa vile vile timu ya Gor Mahia Ndolo, alikuwa kwa mchezaji wa pembeni kule mfupi mweusi. Nakumbuka mwaka 1987 alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kuchukua kombe la Mandela vile vile, baada lipo Mandela kombe hilo la bubingwa barani Afrika, la bingwa barani Afrika mashariki, barani Afrika, la bubingwa barani Afrika, kaja kaitwa Mandela. Kwa hivyo kuja wakati huo kwa Gor Mahia kwa timu ya kwanza kabisa kuweza kuchukua kombe hilo mwaka 1987 wakija wakifunga Esperance hapa ya Tunisia hapa hapa katika uwanja wa Kasarani. Ya pili hatari kule tena shambulizi pale kwa kweli, maanake naona sijui wanasemaje wale wachezaji wa AFC Leopards, maanake nilikuwa naona labda wameona labda kuna mpira labda uliguswa, lakini refari aliyesema alipuuza hiyo kwamba hakuna chochote kilichotokea hapa. Kwa hivyo nakuta kwamba haya gusa gusa mpira ule tena nyuma huko Apudo, gusa miguso tu ile Josh ambaye alikuwa anachechemea, lakini bado naona yuko sawa tu kuendelea jaribu ku maanake unakuta kama alivyosema Muguna huyu captain anazunguka kila mahali, wanakwenda mlangoni sasa hatari kule, lakini goalkeeper anacheza kweli kweli hapa Oluoch. Kwa kweli Polak alisema ujuzi unasaidia sana, kwa sababu kama angelala kidogo pale kwa kweli angetoa mpira kwenye ndani ya kamba zile, maanake ilikuwa kuna shambulizi kali sana kule. Tuangalie, unakuta hapa alikuwa tayari ashakwenda mlangoni, lakini goalkeeper alitoka. Tuangalie, maanake pale unakuta walilialia kabisa kabla mpira umeguswa mpira ule. Naona kwenye sanduku lile unakuta kwa kweli baada ya pasi ilichotiwa pale kwa kweli kuna watu walifikiria kwamba labda uliguswa ule mpira, lakini goalkeeper alikuwa mchonjo kabisa. Kwa kweli hapa alicheza vizuri goalkeeper Boniface Oluoch, kwa sababu hawa vijana ukiangalia kasi ambayo wamekuja nayo vijana wa AFC Leopards wamekuja na kasi nyingine tofauti kabisa, wanakwenda mlangoni tu sasa hivi. Sasa hapa ni kucheza kufa kupona, maana unakuta kila mmoja anajituma vilivyo. Pembeni kule ngoma inaletwa mlangoni hapa, kwa moja safi kwa lango chini kwa chini kule, tena hatari kule, kile wanaondoa ngoma ile. Maana kama alivyosema umejipanga vizuri Collins Shivachi, halikadhalika Munene. Hapa bila shaka kuna dhambi limetendeka hapa, alichezewa visivyo hapa mmoja wa wachezaji huyu Odhiambo Austin, maana alikuwa ameshatoka kwa sasa vizuri Austin, namuona hapo, lakini alipigwa kiatu huku anaulizwa anakwenda wapi. Shambulizi hili kwa kweli ambalo lilopigwa kwa mlango ule kina ilibidi kwa chonjo kabisa, wakaondoa kwa sababu alikuwa amesimama vizuri pale kuhakikisha kwamba kuondoa hatari ile. Robinson kama Kamura pamoja na Munene na vile vile Shivachi, ni kwamba ilibidi walikuwa kwa chonjo sana, kwa sababu ile bao la kwanza lililofungwa ni kwamba lilifungwa kwa sababu ya wao hakujipanga vizuri. Unamuona goalkeeper Boniface Oluoch anajaribu kuwapanga wachezaji wake kama ujuzi, maanake hapa ni ujuzi tu, ujuzi ni ujuzi.
Wanakuambia gold, wanakuambia old is gold, old is gold. Haya, Ikabu anapiga munene kule, lakini goalkeeper anakamata vizuri kabisa. Kijana huyo Washington piga Ikabu, lakini goalkeeper kwenda mikononi mwake. Goalkeeper Boniface kamata mpira ule bila wasiwasi. Unaona fikiri na smaku pale, mpira unaganda kifuani pale, gusa kule, captain nyuma huku Kamura anajituma kweli kweli. Ukifungwa kitambara kila lazima ujitume kwa ziada. Naona nyuma huku kijana huyu Apudo. Sasa nyuma huku ni kwamba watu wanalinda nyuma, kila mmoja unakuwa toka mahali pako. Apudo yuko huku chini katikati, mwenzake na Lawrence Juma wanajituma sana katikati pale. Apudo yuko nyuma huku, lakini anapanda na Lawrence Juma pia vile katikati pale, mkuta anajaribu kugaga mipira ile na kuzuia, kwa sababu kuna kazi hapa, lazima kazi ya ziada uifanye pale kuzuri kuta namna gani, kwa sababu ukilala kidogo basi utakuta mambo yanakuwa si mazuri. Lazima hakikisha kwamba wanafanya kazi kulingana na matakwa ya mwenyewe mkufunzi pale Polak, ambaye ikiwa maanake lazima hakikisha kwamba ameweza kushinda, kwa sababu kuanzia mwaka 2013 Gor Mahia karibu wakufunzi wengi ambao wameletwa ni kwamba wamekuwa wanapata ushindi, wanachukua ubingwa huu katika michano hii. Kwa hivyo itakuwa ameshindwa basi, maana nakumbuka tu Gor Mahia ilishindwa mwaka 2016 peke yake tu, na ni Gor Mahia na ni kwamba mwaka 2016 peke yake ndio waliweza kushindwa tangu mwaka 2013. Maanake 16 waliochukua ni Tusker wakifundishwa mpira kule na Robert Matano. Mwaka 2016 alikuwa ni Paul Nkata 16, mwaka 2016 ni Paul Nkata Mganda yule, wakachukua ubingwa huo, na ndio walikatiza hasa wao katika ule mfululizo, maana ile kwamba kila mwaka wanachukua Gor Mahia kutoka mwaka 2013. Wanakwenda mlangoni sasa hivi, hatari tena kule kule pale, lazima muangalie sana huyu ambaye kuja pembeni huku, huyu Clifton Miheso. Sasa tunajitosa tu kijana kule, nani huyu Lawrence Juma. Kijana huyu atakuwa na kazi kubwa sana, mkuta kufunzi pale Anthony Kimani ambaye yeye alitoka mwaka 2016 baada ya kuichezea timu ya AFC Leopards mwaka 2013 na wakachukua ngao ya GoTV kwa kushinda Gor Mahia hii kwa kuifunga goli moja na kuchukua ubingwa huo wa ngao ya GoTV wakiwa na mkufunzi James Nandwa. Nakumbuka ndio pia AFC Leopards iliweza kumaliza nambari 2 katika michuano hii. Kwa hiyo ni mechi tu zile ambazo ni kumbukumbu tu ambazo naona bado hajaridhika hapa mkufunzi huyu Polak. Bila shaka ataka kuongeza nguvu tena, maana unajua yeye anafanya kitu gani, maana anajua kwamba ameona zile nguvu sasa hivi ambazo zimekuja na vijana hao wa AFC Leopards. Ingwe wameingia na nguvu tofauti kabisa, kwa sababu wana uchu ya wa kuweza kurudisha bao lile. Maana kwa kweli mbali na kwamba wanakuambia sana na sana sana si nzuri, kwa sababu ni tangu mwaka 2016 kuweza kushinda Gor Mahia hii, na imekuwa wakishindwa shindwa tu vile vile. Wamekuwa timu hizi mbili zikipisha, yaani kila mmoja anachukua mara kadhaa anamwachia mwenzake huko nyuma katika miaka 80. Hatari kile mlangoni kule, lakini wamejipanga vizuri. Hatari tena kule, goalkeeper anacheza pale, Miheso pale kwa kweli alijaribu lakini goalkeeper hapa namfulia kofia pale kijana huyu Benjamin Ochan.
Angalia jinsi alivyoweza kuokoa ngoma ile, maanake ilipotoka kuna Miheso kule jaribu kuona, lakini goalkeeper kwa mkono wa kushoto kabisa Ochan hapa anamvulia kofia kwa sababu alijitahidi, alijaribu kwenda kupeleka mkono wa kushoto ule na kuweza kuipangua ngoma ile na kuifanya bila shaka ni kona ile. Cheza kweli kweli Ochan huyu, maanake mbali na kwamba walipocheza mechi ya kwanza walifungwa magoli 4-1, lakini goalkeeper mkufunzi pale ingawaje hakuwepo, maanake ni dabi yake ya kwanza hii huyu Anthony Kimani, lakini walimwacha vile vile kwamba huyu anatosha tu vile vile kucheza mechi ya pili. Kona ile mtazamaji, tuangalie itazalisha nini. Kona ile inaletwa mlangoni hapa, lakini goalkeeper mikononi mwake anakamata huyu Ochan. Inatuma ngoma ile mlangoni kule, chini kwa chini kule, wanakwenda ni hatari kule, lakini mpira ule bado haujatoka kwenye chaki tu kule, inakuwa ni goal kick. Alikataa kabisa kule, hacheki mtu huyu Joash Onyango. Mashabiki kama unavyokuta wanashangilia, na si hapa, popote pale ukienda utakuta hivi hivi. Ukienda Mombasa utakuta wamefika, ukienda Guruma nani Kisumu utawakuta wamefika, unapokwenda Narok, katika kila kiwanja popote pale timu yao inapokwenda. Na hali kadhalika AFC Leopards, mashabiki utawakuta hapa wapo, ukienda Narok wako, ukienda Mombasa wapo, unapokwenda. Timu hizi mbili kwa kweli ni timu ambazo unamwona Pola ana kijana Miheso huyu, sio kwa sababu labda pengine amepoteza nafasi ile, ni goalkeeper alicheza. Samuel Onyango naye vile vile, manake ni anaongeza vile vile, manake akitoa unatoa moto unarudisha moto pale. Miheso kwa kweli amekuwa ni hatari sana katika kipindi cha kwanza. Pembeni kule alikuwa katika mashambulizi kule, alikuwa amefanya kazi kubwa, na kawaida Samuel Onyango pia vile vile ni hivyo hivyo, na pia huwa anapiga kutoka mbali sana vile vile kujaribu goalkeeper. Kwa hivyo bila shaka ni moto unaondoa moto, rudisha moto. Kwa hivyo ni sio rahisi tu kwamba maanake anajaribu kuleta nguvu zile zile, kwa sababu ameshaona kwamba vijana wako sawa kabisa AFC Leopards katika kipindi hiki cha pili. Kwa hivyo ni lazima aongeze nguvu zile. Wanakwenda pembeni tena huku, anakwenda hatari kule mlangoni pale, hatari kule, lakini ngoma ile nafasi ya wazi kabisa pembeni pale, kwa kweli unakuta kijana huyo Kipkurui alikuwa na nafasi nzuri ya kuingia kwenye mlango ule. Sasa tuangalie vijana wa AFC Leopards kwenda mlangoni huku, jaribu, lakini wanakabana kabisa hapa, anakataa Munene kwa sababu tayari kwa ameshaingia hapa mwenzake pale. Kwa hivyo ilikuwa ni hatari sana pale, kuangalia namna gani, maanake tayari ilikuwa ameshaingia mlangoni pale. Austin Odhiambo anakwenda kurusha mwenyewe, anakwenda kurusha mpira ule tena, nguvu mpya pale Muhehe. Haya, hapa ukiangalia alikuwa amekuja hapa Kirui, alikuwa ameshaingia kwenye sanduku lile kumaliza tu, maanake tayari goalkeeper alikuwa ashamuona pale, lakini sijui alikuwa anapiga mpira ule wapi kijana huyu Kipkurui, kwa sababu alikuwa kwa mlangoni pale ashamuona goalkeeper yupo pale Ochan. Tuangalie kona ile, lakini katika laini hii ya kwanza anamwambia namna gani pale Mary Njoroge, kunaonyeshwa pale mahali wa kuweka mpira ule au katika kurusha siri pale pale kwa namna gani. Kwa hivyo unakuta kwamba ikabu ile karibu na kona tu ile pigwa tu kwa chini chini kile tena dirisha nyuma huku inarudishwa ngoma kule na Collins kwa goalkeeper Benjamin Ochan. Dakika 62 hapa bado ni mvutano kwa kweli. Kijana kule beki wa kulia kule Geoffrey Ochieng naye hataki mchezo, inapiga kwa mbali sasa hivi, bila shaka ni kona ile.
Wanaanzia wanapigia mbali sana vijana hawa, manake ni wakati kwa sababu lazima warudishe bao lile, ikiwa lao wanaweza kuleta kuelezea nguvu zile za mashabiki wao ambao wanashangilia sana, kuwapatia matumaini. Kona ile mtazamaji, upande wa kaskazini hapa wa kiwanja. Referee ana kazi kubwa hapa leo, Anthony Obwao. Kona ile mtazamaji, kwenye mlango Gor Mahia anaitwa kule, lakini goalkeeper Boniface Oluoch iliguswa ngoma ile tena rudishwa hapa, lakini bila shaka kuliteleza kule, miguso ile kuna mlangoni kule kwenye sanduku kule hatari, lakini captain anakataa nyuma huku Kamura Robinson guswa tena nyuma huku. Vijana hao sasa hivi wanajaribu kutawala AFC Leopards. Kijana pale huyu manake Collins alikujaribu miguso miguso tu nyuma huku, inatumwa ngoma huku, lakini wanamtafuta sana kwa kweli Rupia, lakini amekabwa sana, unakuta nafasi anakuja Samuel sasa hivi pembeni, kama alivyokuambia tena hatari kule kule Ethiopia, lakini akabwa kabisa. Lawrence Juma anaanguka chini pale, Lawrence Juma manake unakuta yeye amekabwa kabisa na captain pale Kamura, hakuna nafasi, manake ni ukiteleza kikuda, manake Lawrence Juma yuko chini pale, kwa sababu ni mchezaji anategemewa vile vile, anagawa na pia ni mchezaji huwa na tabia za kupigia mbali mno, yeye mita kadhaa basi huwa anapiga hodi kule mlangoni, manake alikabwa kabisa kwa sababu kumwacha anaweza kufanya. Unaona, anamwambia hapa kama nilivyokuambia, alikuwa amekabwa sana Robinson Kamura, captain anamwambia wewe nakuona na mimi naye anamwambia hata nini, anasema nini huyu? Unajua wachezaji wengine kama ni wacheza sinema ile, manake anazungumza alafu anajifanya kama si yeye alifanya nini. Hatari kule mlangoni kule, hatari tena, hatari, nafasi ya wazi kabisa kule, kaka anatoka pale nje tena. Rupia pale mtazamaji, kwa kweli maanake alikuwa ameteleza pale goalkeeper Boniface Oluoch, kwa kweli alikuwa ameteleza pale na ndio kwa nafasi ya wazi kabisa pale kumaliza. Angalia mambo alivyokwenda baada ya ngoma kuguswa pembeni huko, alijaribu kuvizuri pale akamwandika pale Rupia, nafasi ya wazi kabisa na tayari alikuwa ameteleza kule goalkeeper, maanake kwa kweli alikuwa ameteleza kabisa huyu, kama ngoma ile imeingia mlangoni pale, basi bila shaka wangehesabu, maanake alikuwa ameteleza hapa. Unamuona pale Rupia kwa kweli haamini kwamba mpira ule kama umetoka nje au haukulenga mpira ule, mpira aliopiga ule. Mapira mipigwa mipira mapuru 11 kwa AFC Leopards kwa 7 kwa Gor Mahia, manake inaita mapuru. Mapuru unajua ni mipira inapigwa tu lakini hailengi pale. Kwa hivyo mapuru 11, maanake unajua lugha za mpira unajua zina unajua mapuru ya pembe za Mombasa kule, wale ambao wale mashabiki wa wale utakwambia nini. Mapuru ni mipira maanake inapigwa mbio ndio pango upande wale kuliko na goli lile, lakini hailengi. Kwa hivyo mapuru 11 kwa 11 kwa 10 na 11 kwa upande wamepiga mingi sana vijana wa AFC Leopards kwa 10 10 11, wanajaribu kupiga mipira mbele kule, lakini hailengi. Wanagusa gusa miguso ile nyuma huku. Mtazamaji, bila shaka unapata burudani safi. Wakufunzi wamefanya kazi yao. Kipindi cha kwanza ikiwa Gor Mahia wakawa bado walipata goli kwa kupitia kijana huyo Mondi, na kipindi cha pili ndio wamerudi sasa hivi ikiwa wanapelekana kweli kweli. Mpaka sasa hivi nasema ni kwamba bado ni nguvu sawa tu, wanasukumana kila mmoja kufata Kuyafanya yale aliyoambiwa na mkufunzi wake. Kijana Omondi huyo, kijana mweusi mfupi mwepesi sana huyu, lazima angaliwe, na bila shaka ni onyo hilo ambalo waliambiwa hawa AFC Leopards na Anthony Kimani mkufunzi wao, ikiwa ni dabi yake ya kwanza hii, na mwenzake huyu, hii ni bila shaka dabi yake ya pili. Manake mechi ya kwanza yeye aliwaadhibu kwa magoli 4-1. Hapa mtazamaji, waligusana pale Rupia, makosa 14 upande wa AFC Leopards kwa 6 upande wa Gor Mahia. Ngoma ile wanajituma kweli kweli, referee alikuwa karibu kabisa pale, huyu Anthony Obao, na ni mvutano dakika, mtazamaji, kwa kweli ni dakika 68 kama unavyoona mwenyewe kwenye kioo hicho, na bado tu ni goli moja hilo la Gor Mahia ambalo kwa kweli liliweza kufungwa na Omondi. Naanza nyewe pale kiana pale Apudo jaribu kwenda mlangoni kule, Josh anazunguka kwa kweli, na alikuwa kuna kichechemea, lakini amesahau kabisa kwamba yeye kaumia. Manake alipanda kule, kuna Samuel mbele kule, wanakwenda tena mlangoni, hatari kule, jaribu piga chenga safi kabisa, lakini Apudo alikataa. Wanakwenda mlangoni kule, hatari tena kule, wanajaribu vamia lango lile vijana wa Gor Mahia kule, hatari kule, lakini nusu kwa nusu mtu anaingia mzima mzima. Hatari tena kwenda kule mlango kule, lakini toka nne bila shaka kutoka kule nje, kona ile, manake almanusura pale mchezaji alikuja kuokoa pale Collins Shivachi. Juma Balinya Juma bila shaka anachukua nafasi ya mmoja hapa. Balinya anachukua mahali pa Kipkurui. Nicholas Kipkirui hapa anatoka, anaingia bila shaka hapa ni kijana hapa Balinya Juma kutoka, kwa kweli mchezaji ambaye bila shaka huyu nakumbuka yeye kuna wakati alikuja akafunga mechi moja tu akafunga magoli mawili. Kwa hivyo Balinya anachukua nafasi ya Kipkirui. Kwa hivyo naye pia ni mchezaji mwepesi, anaweza akafanya chochote kule, anaweza akafanya chochote wakati wowote, kwa sababu uwezo anao uwezo huo, kwa sababu yeye ni mwepesi sana kijana huyu, na huwa ana uchu sana, na pia ana uzuri wa kwamba yeye anajua, huwa anajua kusimama. Anakataa na kula kadi ya njano sasa hivi kwa utovu wa nidhamu. Jackson Owusu kula pa kadi ya njano. Jackson Owusu anakula kadi ya njano kwa kumchezea visivyo hapa, kwa sababu alimuona na mkaba kabisa hapa Austin Odhiambo. Chukua kadi ya njano hizi, kwa hizi kadi kwa kweli usipata kadi nyingi mno vijana hawa wa AFC Leopards. Na kama nilivyosema, unajua wao katika mechi ya kwanza wao wengi wao hawakuwepo, walikuwa wachezaji wawili peke yao tu, goalkeeper Benjamin Ochan na Collins pale. Wanakwenda mlangoni sasa hivi Gor Mahia anakwenda nguvu mpya huyu sasa hivi anakwenda kule, amekabwa kabisa kule. Kama nilivyosema, muangalie sana Balinya Juma huyu kijana unavyomuona hapo, hatari sana, mwepesi kama nilivyosema, na kasi, muangalie anavyokwenda pembeni huku, tayari kwa ameshaingia, lakini anaulizwa unakwenda wapi wewe na Collins Shivachi. Unakambana Shivachi anamwambia unakwenda wapi, anakataa kabisa pale. Beki huyu ambaye anafanya kazi kubwa sana Kijana huyu Shivachi, na amemwangalia na kwenda wapi nguvu mpya wa timu hii ya Gor Mahia hapa Balinya Juma. Michael Apudo anakula kadi ya njano, na kwa kweli ni beki naye vile vile, kwa kweli naye anatumia mabavu na kwenda tayari kufanya lolote, kwa sababu na namba hii kwa kweli position yao mahali palipokuwa na nafasi hiyo ni kwamba yeye hatari kule kwa nafasi za wazi kabisa hizi wanapoteza, na unamwona ile jambo ambalo limekasirisha sana goalkeeper Boniface Oluoch kwamba mnamwachia mtu nafasi anakuja mpaka mlangoni ndani, angalia ndani ya mlango ule nafasi kwamba anataleta dhara, kisha unatahadhar, unaweka ile tahadhar kabla ya hatari. Bali kwa upande wa timu ya AFC Leopards anakuja sasa hivi ni kijana huyu Manoa Francis. Manoa Francis Oburu anatolewa sasa hivi. Oburu anatoka na sasa kuja kijana Manoa. Tuone kwamba Manoa ataleta nini hapa, kwa sababu sasa hivi ni ukufunzi tu ambao unafanya kazi sasa hivi, kila mmoja kuona kwamba angalau ana hawa wanatafuta kukomboa bao lile vijana AFC Leopards. Minya pale, lakini goalkeeper anakamata, anajituma sana, jaribu kuja, wanajituma sana vijana hawa kwa kweli. Asilimia ni 53 kwa AFC Leopards na umili vile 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 Gor Mahia na 47 asilimia hizo ya kwamba mpira unavyokuwa nao na kufanya vile. Rais wetu Uhuru Kenyatta Muigai yuko pale vile vile, na unamuona ilivutwa ile picha yake ni kwamba anaangalia, maana kila mmoja yuko anaangalia kwamba itakuwaje hapa. Bila shaka ni burudani safi kabisa katika mechi kama hii. Yapenda pasi mbele mbele kule. Hapa alikuwa ameanguka chini hapa kijana huyu Mudenyo Robert, na hizi kadi kwa kweli si nzuri nzuri hizi, maana kwa kweli nakuta anakula kadi ya njano Geoffrey Cheng beki huyu, maana ilibidi kule kumpiga kiatu kwa nyuma huku mchezaji pale Robert Mudenyo. Kadi zinatembea kwa timu zote mbili kwa sababu inaonekana referee inaonekana hana mchezo Antonio Bwao. Makosa 14 kwa AFC Leopards, kwa mangapi vile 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 yani kadi za njano 2 kwa AFC, 3 kwa Gor Mahia. Zinatembea vile vile kadi zile. Jitahidi zote timu zote mbili, dakika 75 kwa kweli pia mtu kila mmoja hataki ule mpira umalizike. Goalkeeper kule kwa kweli alijaribiwa kule, kijana huyu nguvu mpya Francis Manoa aliachilia mbali sana mita kadhaa. Angalia kitu alivyoachilia kwa lakini kwa bahati mbaya ni kwamba haukulenga mpira, lakini pia alikwenda kujaribu kuangalia je, kitu gani kinakuja hapa. Goalkeeper Boniface Oluoch kama mnavyomuona amekwenda, wanasema ile full length anatumia pale kwa lugha ya Kiingereza, alikwenda mzima mzima kule kujaribu kupangua kama utakuja mlangoni, lakini kwa bahati mbaya haukulenga mpira ule. Kijana jituma kweli kweli, angalia jinsi anavyozunguka na mpira ule. Kijana huyu Manoa ambaye anajitahidi, kijana huyu Rupia ambaye amekabwa sana hapa na kijana huyu hampi nafasi hata kidogo ya kugeuka. Kijana huyu kwa kweli Rupia anajituma kweli kweli, lakini amekabwa sana hapa mchezaji huyu Momanyi huyu Charles, na yuko chini hapa Charles baada alipokutana hapa na alijaribu kufuata vibaya kijana huyu, lakini Rupia alikuwa chonjo kabisa, maanake aliruka, lakini sasa ni kama kuwa mfano labda mtu kutaka kudunga kisu, lakini bahati mbaya kikudunge mwenyewe. Sasa unakuta hapa kwa kweli alikuwa amefuata, lakini kijana huyu Rupia alikuwa anajituma na anajituma kweli kweli, maanake anajua yeye ndio tegemeo. Na ukiangalia sasa jinsi anavyocheza kijana huyu Rupia, anajituma wazi kuonyesha kwamba yeye ametegemewa. Viongozi kama alivyosema ufika wengi wamefika hapa kuja kuangalia shughuli hii leo. Namkuta Wamalwa pale, waziri, namkuta vile vile gavana pale wa Kakamega, goalkeeper na mchezaji huyu bado yuko chini pale. Vile vile Orengo Senate yuko pale, nafikiri waziri kina Midio vile vile nakuta uko chini. Watu wengi viongozi kwa kweli wamefika hapa, bila shaka. Kwa nini mtu usifurahi? Kama nilivyosema, gavana Oparanya pia yuko pale. Kwa kweli hapa ni kazi kubwa, manake watu wote vijana lazima wachezaji watajituma. Sasa tuangalie mpira unarushwa ule tena kwenye mlango ule, lakini goalkeeper anakamata Boniface Oluoch, manake yeye alikuwa kwa kikaakaa sana pale David Mapigano alikuwa akichukua nafasi hiyo, na ile mechi ya kwanza yeye hakucheza, hakupewa nafasi huyu Boniface Oluoch alicheka kijana huyu huyu David Mapigano, na alicheza vizuri kwa kweli, kwa sababu walifungwa bao 1-4, walifungwa magoli 4-1, lakini Pollack, Steven Pollack, mkufunzi huyu wa timu ya Gor Mahia, aliona kwamba ujuzi ni muhimu, akamweka pale huyu. Alipohojiwa hapo, yeye alisema kwamba ni kwa sababu ya ujuzi wa siku nyingi, chezea timu ya Gor Mahia, amechezea vile vile timu ya taifa. Kwa hivyo kwa nini asimpatie nafasi sasa kwa mechi kama hii ambapo kwa kweli alitishika pia. Mimi na imani tu kwamba alikuwa kwa sababu AFC Leopards walikuwa wako sawa sana, na mpaka sasa hivi hatuwezi kujua ni kitu gani kinaweza tokea dakika 2, 3 au 5 zinazokuja au dakika 5 zijazo. Kwa hivyo ni mvutano mkubwa. Pia mpira ule tena nyuma huku Muguna anaituma ngoma ile mlangoni kule, tena wanataki mchezo nyuma kule, kukuta hakuna mchezo kabisa pale. Kamura inainuliwa tena mlangoni hapo, inapita mlangoni kule, goalkeeper kuja kupangua tena, hatari tena kule. Shambulizi moja Lawrence Juma, ngoma kutoka nje inakuwa ni goal kick. Ngoma ilikuja mlangoni pale, alijaribu kwenda kwa mpita pale kijana mtona kila pale Omondi. Ikiwa hapa ni Muguna captain pamoja na Lawrence Juma. Bado tuna mabadiliko katika upande wa timu ya Gor Mahia anafanya, anakanza misuli kijana pale Wendo Ernest. Angalia jinsi bao lilivyofungwa pale, baada lilibingiria tu kwa mtu yote ya kuweza kuokoa mpira ule, ikambidi pale goalkeeper Boniface, kijana huyu Benjamin Ochan kutoa kwenye kamba zile. Boniface Omondi anatoka sasa hivi, anaingia ni mchezaji huyu Ernest Wendo. Toa moto nazidisha moto, anafanya mchezaji huyu, mkufunzi huyu Pollack. Nakumbuka mwaka 2012 bado tu, maana na mengi ya kuzungumza. Najaribu tena juu hapa Lawrence Juma, toa anaiweka pale katikati tena, inaguswa ni miguso tena hivi, ni nguvu mpya pene huyo Onyango Samuel pembeni kule kutoka nje. Nakumbuka alikuwa anazungumza 2012 vile vile alipokuja Logarušić, pia naye pia alikuwa ni wakufunzi ambao walijitahidi sana, naye aliikuta Gor Mahia iko chini kabisa kama nambari 13 14 chini, na akaitoa mpaka alipomaliza akamaliza nambari 2 chini ya vijana wa Tusker.
Manake akiwa mkufunzi ni Robert Matano. Nakumbuka akifunga timu ya City Stars magoli 3. Hatari kule, hatari kule, goalkeeper acheza kwa kweli. Hatari kule, goalkeeper kwa mara nyingine tena kamata. Hapa alikuwa ni pata shika kwenye mlango ule, angalia. Baada ilipotoka ngoma nyuma kule iliandaliwa Lawrence Juma kwenda kule, lakini goalkeeper kutoka miguuni mwake kule. Nguvu mpya hatari kabisa kule, alikosa ngoma ile tena kijana pale Balinya. Ilikuwa ni shambulizi moja baada nyingine kwenye mlango ule, lakini goalkeeper kwa mara nyingine tena alirudi mlangoni kwa hatari kabisa na kuokoa hatari ile. Benjamin Ochan cheza kwa kweli. Angalia jinsi mambo yalivyokwenda tena, walipokwenda mlangoni ule unamkuta kijana huyo yeye kuruka viunzi vile, lakini goalkeeper kwa mara nyingine alikurudi mlangoni na akawa tayari kwa mara nyingine. Baada angalia ilivyomtoka mikononi mwake, lakini alipozuia mchezaji wake mlinzi pale Collins Chivachi ulimrudia mikononi mwake akakamata mpira ule. Benjamin Ochan bila shaka lalia hasa usiku wake ule uliopita, usiku uliopita ni kwamba ubavu labda mzuri, nategemea umelalia ubavu gani. Hansel Ochieng natolewa, naingia pale manake shambulizi, maana unakuta Hansel Ochieng anachukua nafasi hiyo. Ona bila shaka rais amefurahi sana, maanake bila shaka kuna vitu vinamfurahisha uwanjani. Bila shaka ngoma, vijana wapiga ngoma, timu zote mbili ni kwamba ndio wako chini vijana FC Leopards, lakini jinsi ya ngoma inavyopigwa sasa hivi sasa ni kila mlango, kila magolikipa wote wanafanya kazi kwa sababu wanajituma kweli kweli, kila mmoja yuko chonjo kabisa, maanake hata Boniface Oluoch ndio hajafungwa, lakini unamuona alivyochonjo na unamuona yuhangaishwa mlangoni pale na haamini. Wanakwenda mlangoni sasa hivi, pamoja pasi pembeni huko hatari, lakini tayari kashaotea tayari line ya pili kule laini maanake tayari alikuwa kishanyanyua kule Samuel Kuria alikuwa amekuta kwamba tayari nguvu mpya huyu alikuwa kisha Balinya huyu alikuwa kishazidi. Namuona mchezaji mwepesi huyu kama alivyokuambia Balinya lazima angaliwe, anaweza akaleta dhara wakati wote. Piga mpira ule mbele mlangoni kule, gusa gusa, miguso miguso mingi mno. Dakika ni 85. Kwa kweli mpira tamu sana bwana, hatutaki mpira maanake kama hivi utoke, uendelee tu. Unaona kila mmoja anapelekana mbio kweli kweli. Nakumbuka kuna wachezaji ambao kama Eric Masika, nakumbuka yeye alikuwa ni mmoja pia vile alichezea Gor Mahia, achezea FC hii AFC Leopards, akaenda Gor Mahia, na mwaka 2010 nakumbuka akarudi Gor Mahia. Alikuwa Gor Mahia kule, na vile vile ni kwamba akaifanya Gor Mahia maana ikawa ya pili. Haya, alipotoka kule tena mwaka uliofuata akaenda AFC Leopards mwaka uliofuata, na kwa kweli alipewa pesa ambayo aliweka rekodi ile ya wachezaji wanapojaribu kufanya ile transfers ama vile ile kuacha vilabu vingine kujiunga na vilabu vingine. Kwa sababu yeye alipewa 450,000, 450,000 alipewa na AFC Leopards kwa kujiunga, na kwa kweli yeye ndiye alikuwa peke yake. Ni historia ile ambayo maana yake ilikuwa kwa kujitokea wakati ule mchezaji kupewa 450,000, 450,000, 450,000, 50,000, 450,000, na alikuwa mchezaji wa kipekee yake ambaye ni mmoja tu kati ya wale wachezaji ambao walikuwa wakiruka ruka kutoka huku kwenda huku. Kwa hivyo alitoka Gor Mahia akija AFC Leopards.
Kwa hiyo ni mmoja tu kati ya wale wachezaji kwamba kuna wakati ambapo kuna wachezaji anaweza kutoka hapa kwenda kule. Dimonde Selenga huyu vile vile, ambayo huyu ni mkufunzi msaidizi wa katika klabu cha Zoo FC. Ni kwamba yeye vile vile alichezea Gor Mahia FC, alichezea Sofapaka. Kwa hivyo ni wachezaji tu ambao walikuwa wanaweza kutoka klabu hiki na kwenda kule. Deu Odhiambo alichezea Gor Mahia, lakini kabla hapo, kabla Gor Mahia alikuwa kuna timu ya Reunion, akachezea hiyo Gor Mahia, akaenda Zamalek kule Egypt, na aliporudi akarudi tena kwa AFC. Haya, Tom Juma huyu ambaye ni team manager sasa hivi wa AFC Leopards amechezea Gor Mahia, amechezea AFC Leopards. Kwa hivyo kuna wachezaji wengi tu ambao wameweza kuchezea vilabu hivi sana sana hivi viwili, AFC Leopards na Gor Mahia, na wakatoka huku wakaja kwenda kule. Piga chenga moja safi kabisa, lakini referee anamwambia anaangalia kama atakanyagwa. Nyuma ngoma inaanza. Kwa kweli vijana wanajituma sana AFC Leopards kwa angalau kupata alama moja. Basi moja safi pembeni huku anajaribu lakini mtoka kutoka nje. Alipanda sana beki huyu ambaye anajituma, lakini ngoma kutoka nje. Na shaka alikuwa Shivachi yule. Maana alikuja pembeni, tuandaliwe pasi moja fupi ndefu kwa mbele mlangoni kwake kule. Shivachi yule, ngoma toka nje. Polak bado hapakaliki pale, unamuona sura yake bado hajaamini dakika, kwa sababu mpaka dakika mbili zimebakia hapa, moja hivi imebakia, lakini hatujui je referee huyu Anthony Obao ataongeza ngapi? Maanake unajua Anthony Kimani naye mkufunzi naye huyo timu ya AFC Leopards, dabi yake mwenyewe kama mkufunzi, bila shaka sidhani kama yeye ashakumbana kama yeye akiwa mkufunzi mahali popote, isipokuwa ni historia yake hii yake yeye katika kitabu chake cha historia yake kimchezo wa kandanda, kwamba yeye naye ni mkufunzi wa AFC Leopards na yuko kwenye dabi au pambano hili ambalo huwa ni moja ni kawaida tu, piga ule mlango kwa kipa anakamata vizuri, na kama angetema tu basi tayari angekiona alichokiona mtema kuni, maanake tayari alikuwa ameshafika Rupia pale, umtoke mikononi mwake basi amalize. Lakini sijui mbona huulizi nini, kwani mtema kuni alifanyaje? Dakika zinaongezwa tatu, mtazamaji au msikilizaji, maanake bila shaka kama wewe unasikiliza runinga yako, bila shaka unasikiliza vile vile na kuangalia. Hapa ni alichezewa visivyo hapa na mchezaji huyu Collins katikati pale, tuangalie, maanake nakumbuka kina Bobo Gola, nakumbuka miaka hiyo pale kula panatosha pale, pale ni hodi tu, na pia kina JJ Masiga, kuna wachezaji ambao walikuwa wanapiga, lakini referee anajaribu kuambia simameni hapa na tuangalie basi ikabu ile itazalisha nini. Mwangalie Onyango, nani anapiga mpengo mpira nyuma kutuangalie, inainuliwa tu kuunganishwa kwa kichwa kule, kiona kataa nyuma kule, gusa gusa tu ngoma, piga chinga, inainuliwa mbele, tiliwa mbele, hatari kule, kile mpira mwingi sana alikuwa anatiliwa kule Rupia, lakini anajishasha nayo kwenye eneo lake, maana akimgusa pale tu goalkeeper ni eneo lake la kujivunia au kujivuna mwenyewe, afanye vile bashasha zake katika mlango ule. Dakika kwa kweli, dakika maanake kitamu kwa kweli huwa ni kichache mara nyingi, kile kitamu huwa basi huwa kichache. Dakika zinakuwa chache sana za mchezo wa leo, kwa sababu timu zote mbili zinacheza kwa kweli. Ingia kwa sanduku kule, lakini goalkeeper anakamata mpira ule pale, kijana huyu Benjamin Ochan. Mashabiki wanashangilia dakika zinapokatika sasa hivi, vijana wa Gor Mahia mashabiki wao kwa kweli wanashangilia sana. Zinabakika sasa hivi, inabakia dakika moja sasa hivi, mtazamaji. Wanajaribu kujituma sana vijana wa AFC Leopards, lakini Basi tu, lakini wanastahili sifa kwa kweli vijana AFC Leopards safari hii, maanake kufungwa magoli 4-1 katika mechi ya kwanza na uje unakuja kufungwa goli moja tu, basi tu makosa kidogo tu, lakini inaonekana kiwa kuna maendeleo jinsi ya timu yao, jinsi kijana huyu Anthony Kimani kupambana na mchezaji huyu, mkufunzi mwenzake huyu Polak, na amejitahidi sana Anthony, na maanake hajakaa sana na timu hii baada ya kuchukua mahali pa Mbungo. Kwa hivyo anastahili sifa kijana huyo Anthony Kimani, mmoja wa wakufunzi wale ambao ndio chipukizi hapa nchini Kenya. Ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuweza kuisukuma sukuma sana timu hii ya AFC Leopards, kwa sababu wako nambari sasa hivi kwamba wako nambari 6, na kama wangeshinda hii mechi leo ingewasaidia vile vile, angalau wangekwenda kama nambari 4. Mtazamaji hapa kwa kweli, bila shaka hapa katika kiwanja hiki cha AFC, uwanja Kasarani, firimbi inapulizwa na mpulizaji hapa Anthony Obwao kuonyesha kwamba mpira umemalizika na washindi ni Gor Mahia, mabingwa watetezi, mabingwa mara 18 katika michuano hii, na vijana wa AFC Leopards mara 13 washindi wa michuano hii wameshindwa. Na kwa kweli asiyekuwa mume wa leo basi huwa mume wa kesho. Wamejitahidi sana AFC Leopards kujitahidi kwenda mlangoni, wamechupa kwa kweli. Kwa hiyo ni kwamba AFC Leopards bila Gor Mahia goro moja.
And after 90 minutes of intense action plus 3 added on minutes, Gor Mahia emerged victors in this Mashemeji Derby that has been played in a carnival atmosphere right here. It was attended by the top leadership of this country. The fans have loved it. The Gor Mahia fans, they have gone home happy that indeed they are the kings of the land. They have beaten AFC Leopards for the 6th straight time in the Kenyan Premier League. And now that sets them on the way to defending their title. Remember, Gor Mahia are the record champions. 18 times they have won this league. And now they are on course to retaining this championship, barring anything else, because they have beaten AFC Leopards by 1-0, a goal that was scored in the 27th minute by Boniface Omondi. And after trying all they could, AFC Leopards could not breach the Gor Mahia defense. And as you can see, the fans are happy. And at the end of the 90 minutes plus 3, those are the general statistics. AFC Leopards overall, they have been dominated. They have 47% of the ball percentage, but Gor Mahia have won it by a goal to nil. And they had about only 9 shots on goal, but then what that matters is the goal. And that is what happened. They have beaten AFC Leopards, their arch rivals, their eternal rivals. Remember, Gor Mahia are riding high. They are on time to defend, they are on course to defend the title. And now I'm joined by the AFC Leopards coach, that is Anthony Modo Kimani, formerly also AFC Leopards player. Man, 6 straight defeats to Gor Mahia. That must be deflating.
Definitely it is, but that's the nature of football. There are moments when you play good football, but you don't get good results. There are moments when you play bad football, but get good results. So I'm very, very proud of the spirit that the boys have shown today. The fighting spirit that was there was quite unbelievable. So they've tried their best, created a few chances we were not able to utilize. Gor Mahia utilized the chances that they had. And then that's it. That's football. That's a game of football. But I'm very, very proud of the performance that the boys have displayed today.
Well, you talk about them doing everything they could. Of course, Elvis Rupia missing what should have been an equalizer. What went through your mind as he missed that chance?
Well, that was another opportunity that went begging of some of the many opportunities that we created in this particular match. It's the nature of football. There are moments when those sort of balls go in, but then there are moments when they're not going to go in, and that's football. So mine is just to uplift the boys, to let them know that they've had a good day out there. They've tried their best. It's just that the result didn't go away. But I'm very, very proud again of the performance that they've displayed today.
We wish you well in the next fix.
Thank you very much.
Of course, that is Anthony Modo Kimani, the AFC Leopards coach. Now I'm joined by the Gor Mahia coach, that is Steve Pollack. He's winning his second straight Mashemeji Derby, and he must be a quite happy man. I can see the smile.
Yeah, I'm very happy. First of all, I'd like to say thank you to the supporters. They got behind us and they helped us today to get through in the second half. And it's a local derby. It can go either way. And today, again, it went for us. And I'm happy with the effort that the boys put in. Certain parts of the game I'm not happy about. Who cares? We got 3 points and we won 1-0, and it's the local derby.
AFC Leopards had their chances, but then they didn't take. Elvis Rupia missing a sitter. He had actually taken the goalkeeper out of the equation. Did you feel something about that?
I was wondering how come we didn't score? The only person who can answer that, of course, is the striker. But even though they played, congratulations to them, they gave us a good game. It was harder today than it was the first game that we played. So congratulations to their coach.
Gor Mahia are now on their way to defending the title.
Long way to go. One game doesn't define how we're going to win the league, but that's a good stepping stone to go forward into our next game. Well, actually, our next game is in 2 weeks. The next game is the cup game. But we want to win that also. But again, I'm so proud of my boys. They worked really hard. We got a zero game. Now nobody's going to talk about letting goals in anymore. But now they're going to be talking about why we're not scoring. Even though Leopards, the second half, they pushed us. I think we still had the better chances in the second half, which we should have put the game to bed. But it is what it is. We got 3 points. We'll enjoy today. Look for next week's game tomorrow.
All the best, coach, in the next assignment.
Yeah, thank you very much.
That is Steve Pollack, and that has been Mashemeji Derby at Kasarani Stadium. And what a game it has been, courtesy of La Liga. We just hope that the Kenyan Premier League will continue growing the way it is.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.